Karibu katika sehemu ya 7 msikilizaji, simulizi Moyo Mweusi. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko ndani ya ofisi ya Linda na Kauthari akawa amejilaza chini, lakini Nick akawa ameingia na Linda wakawa wameleta kochi. Nick akawa ametaka kumbeba na kumlaza kwenye kochi. Ngoja tu nimbebe, alisema hilo Nick, na alinama ilipokuwa anataka kumbeba alikutana na teke kutoka kwa Nicholas. Usimshike mke wangu. Eh? Alishangaa Nick na Nicholas alinama akambeba Kauthari na kumpeleka kwenye kochi akimlaza. Alivuta koti lake na kumfunika kwa juu. Toka nje na nisikuone karibu naye tena milele. Lakini nilikuwa namsaidia tu. Sitaki msaada wote ule kwa mke wangu. Alizungumza Nicholas na kwenda kumfungulia mlango akimtoa nje. Alipogeuka tu na alitupiwa koti lake lililokuwa amemfunika nalo Kauthari. Toka nje, alizungumza Linda, na Nicholas hakusema chochote kile zaidi ya kumrudishia tu ile koti na kuondoka zake. Mshenzi wewe. Kama bado unampenda kwa nini unamtreat vibaya namna hii? Alienda kumfunika Kauthari na lile koti. Kisha akawa ameelekea kwenye kompyuta yake. Mungu wangu, faili la watu. Aliinuka na kutoka mbio mbio kwenda kulitafuta baada ya kumaliza heka zake. Kilichokuwa kinaendelea msikilizaji, basi tutakipata kwa uzuri sana ndani ya sehemu hii ya 7. Mwanadada Rashid Ramadhani Salma Mwite Sari Rashid ndo mtunzi wa simulizi yetu Moyo Mweusi, na kusimulia mkasa huu ni director wenu kutoka hapa Simulizi Mix, na kisha unabaki na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kufuatilia mkasa huu kwa uzuri sana. WhatsApp ni 0677062012. Acha burudani iendelee. Kauthari alifumbua macho yake na kutoa koti la Nicholas kisha akalitupa chini. Upande mwingine wa simulizi, bibi, ndio mjukuu wangu. Nicholas mbona anachukua muda sana kunioa? Yaani tangu anichumbie mpaka leo hajafanya maendeleo yote yale kwenye mahusiano yetu. Usijali, ngoja nitazungumza naye. Alisema hivyo Madam Rose. Yaani kama kuna namna naona kama ameshaanza kumpenda mwanamke mwingine. Mimi naogopa sana kumpoteza ujue. Atahangaika na wanawake wengine huko nje ila atakuwa wewe. Niamini mimi, Nicholas hawezi kabisa kumwoa binti yote isipokuwa wewe. Upande mwingine wa simulizi, muda wa kutoka ofisini ulifika na Kauthar alikuwa yuko nje ya jengo akimsubiria Nicholas atoke ili waondoke wote. Nicholas akatoka na Kauthar kama amemfuata nyuma. Cha ajabu, Nicholas alipopanda tu ndani ya gari lake akaweka lock na kuwasha kisha akaondoka zake. Na upate ajali ufe mbwa wewe pu. Alisema maneno hayo Linda na kumtema mate. Twende zetu duka la simu kwanza. Linda alimshika mkono Kauthar na walivuka zao kwenda duka la simu. Nicholas alifika nyumbani na kwenda kuoga, ila hata baada ya kutoka bafuni Kauthar hakuwa amefika. Alitazama saa yake, ilikuwa ni dakika 40 sasa. Ameenda wapi huyo? Alijiuliza na kushuka ngazi akienda kutizama dirishani kama atamuona. Kauthar alitenda na kumshika mkono. Kula basi jamani, hata hii ice cream tunayo inakushinda kweli. Yaani Linda, najisikia vibaya sana huyu wetu. Najua kila kitu ila mimi naona uwe kama mwanzo. Unajua mwanzo ulimtibua Nicholas hadi akawa anakuonyesha namna gani anakupenda. Asitaki hata kusikia jina lake. Kwa kweli amenitoka sana leo Nicholas. Sio kumchumbia ndugu yangu mimi wakati anajua mimi na yeye tuna ndoa. Ameumia tu kwa kifo cha anti yake tu, anajaribu kufanya tu mambo mengi ili tu kukuumiza. Ila unadhani yeye haumii kwa anayokuwa anakufanyia? Anaumia sana. Tena huenda zaidi yako, lakini hataki kuonyesha leo. Yaani hata uongee nini sina hisia zote zile nilizobakiwa nazo kwa Nicholas. Amenitoka huyu mwanaume Linda. Yaani natamani hata kumuua. Na usifanye hivyo bana. Mpe muda atakaa sawa tu. Linda, aufahamu ngapi mimi nifanyia Nicholas huyu? Utambui hata kama alikuwa amenifungia hospitali ya vichaa mimi. Hospitali ya vichaa? Unamaanisha nini? Unaona majeraha ya mbwa haya? Ni Nicholas alikuwa ananifanyia mimi nigombane chakula na mbwa, lakini bado nilimsamehe, ila kwa hili hapana, siwezi kabisa kumsamehe zaidi. Niamini mimi Linda, sitamani hata kumuona Nicholas. Na sijui kama kuna ambacho atafanya tena kuniumiza mimi. Simu ya Linda iliita na alikuwa ni Nicholas. Alipokea na kuweka loudspeaker. Mwambie Kauthar arudi nyumbani tena sasa hivi. Alipomaliza kuzungumza Nicholas akawa amekata simu yake. Mimi naondoka. Ungesubiri? Hapana, acha niende. Alisema Kauthar. Upande mwingine wa simulizi, ndio unakuja nyumbani saa 1 yeye? Aliuliza Nicholas na Kauthar hakumsemesha. Kauthar, nakusemesha wewe. Kauthar alipita na kuelekea chumbani kwake, alioga na kutoka akielekea jikoni kupika chakula na kutenga mezani kisha kaondoka zake. Nicholas alikuwa busy na laptop yake na alipokuwa amemaliza kazi yake hakumuona Kauthar mezani. Akaelekea chumbani kwa Kauthar na alipojaribu kufungua mlango alikuwa ameshafungua kwa ndani. Kauthar, fungua mlango. Unataka nini? Nataka ufungue mlango. Alijibu Nicholas na Kauthar naye alimjibu. Nimelala, chakula chako kipo mezani.
Nicholas aliondoka na kwenda chumbani kwake naye akasusia chakula. Palipambazuka asubuhi, Nicholas alikuwa ni wa mwisho kuamka. Alifika mezani na kumkuta Kauthar akiwa anapata kifungua kinywa na chakula ambacho Nicholas hakukila jana usiku. Kwa nini unakula chakula cha jana? Unajali nini kuhusu afya yangu wewe? Akauliza Kauthar na kuendelea kula tambi zake. Nicholas hakusema kitu zaidi ya kumimina chai na kuchukua mkate akiweka Blue Band. Alipomaliza alivuta sahani ya Kauthar na kuweka sahani nyingine ya mkate. Tafadhali mimi sio mchumba wako, usinipangie nini chakula. Alisema Kauthar na kumtupia mkate wake usoni. Alicheka Nicholas na kumuuliza, una wivu eh? Hapana, umenifanyia vingi sana na nimekusamea, ila kwa hili Nicholas sina tena hata chembe chembe ya upendo uliobaki moyoni mwangu kwa ajili yako. Alitamka maneno hayo Kauthar na kuinuka akitoka mezani. Nicholas sura yake yote ya kukebehi iliisha na alimtizama Kauthar akambeba kipochi chake. Hebu subiri nikupeleke kazini. Hukunirudisha jana, kwa hiyo huna haja kunipeleka. Kauthar alitoka kafunga mlango. Nicholas alisogeza kikombe chake chenye chai pembeni yake hadi chai ikamwagikia mezani. Nimemuumiza sana nini? Alijiuliza na kukumbuka kitendo cha yeye kumbusu Alia mbele ya Kauthar. Hivi nilikuwa nafikiria nini kwani? Kauthar alifika ofisini na kubadilisha nguo zake kisha kaelekea eneo lake la kazi. Alianza kusafisha vyoo vya wanawake na alipomaliza alipeleka bango lile la kuonyesha usafi unaendelea kwenye vyoo vya wanaume na kuingia ndani. Baada ya tu kuingia alikuwa ametokea Milanda na kutoa bango la wakaingia wanaume watatu wa nguvu. Hakikisheni kwamba mnamaliza kazi yenu na sauti isitoke. Alibaisha hilo. Alijibu mmoja na kupokea kibunda. Walisema mle ndani na kufunga mlango. Nicholas, ni wewe tena? Aliuliza Kauthar na alishangaa kuwaona wanaume watatu. Samahani, nafanya usafi mgeto. Kauthar alikamatwa na kumezeshwa kitambaa mdomoni kisha akapigwa ngumi ya tumbo iliyomlegeza na kumfanya ashindwe hata kutoa sauti. Alo, mali safi kabisa hii, alizungumza mmoja wao. Oya, chukua video basi. Ah babu, mimi naanza, chukua wewe. Alimtupia mwenzie simu na Kauthar alijaribu kuleta ubishi na kukutana na ngumi nyingine ya tumbo. Alidondoka chini mwenyewe akajikunyata na walikuwa wameanza kumrekodi video akiwa yuko pale pale. Oya, mvue hiyo suruali. Kauthar alinyoshwa miguu yake na kuvulishwa suruali. Oya, toa na ya juu hiyo. Alitolewa na nguo ya juu huku akibaki na sindilia tu. Subiri kwanza, embo acha papara bwana. Walianza kumrekodi kwa ukaribu zaidi. Embo mvue hiyo tight basi. Walianza kumvua na ghafla mlango kaguswa. Oya, tunafanya usafi huko, embo subiri kwanza. Alisema mmoja wao na Nicholas alishangaa sauti ya kiume kitokea kule ndani ikiwa mfanya usafi ni Kauthar. Kauthar aliita na Kauthar akawa ameguna, lakini mguno wake haukufika kokote kule. Walimuinua pale chini haraka haraka na kumziba mdomo. Fungua mlango, fungua haraka. Mmoja alimpa mwenzake ishara aende naye ndani ya choo kimoja. Kauthar alipelekwa hadi kwenye choo cha mwisho na Milanda alimfuata Nicholas. Boss Nicholas, kuna nini? Yuko wapi Kauthar? Kauthar ameshafanya usafi na kuondoka leo, amemaliza mapema sana ujue. Kwa nini mlango umefungwa kwa ndani? Alimuuliza Milanda na mlango umefunguliwa. Tunafanya usafi hapa, alisema mmoja wao na kuonyesha mopa juu. Nani kawaajiri hao? Kauthar alisema hawezi kufanya usafi kwenye vyoo vya wanaume, kwa hiyo amewaleta hawa. Nicholas aliwatizama na walimchekea tu. Mkiwa mnafanya usafi mweke bango hapo nje. Ndio. Alijibu hivyo Nicholas aliyekuwa amechungulia na asione chochote kile. Aligeuka na kuondoka zake. Walifunga mlango na Miranda alitabasamu akiamini jambo lake limekwisha. Akarudisha lile bango la usafi unaendelea na ghafla tu alimuona Nicholas akirudi. Kuna nini bosi? Wewe, fungua mlango. Aliuliza Alia aliyekuwa anajifanya haelewi kinachoendelea. Fungueni nye. Nicholas, Kauthar yuko nje kule analinda. Mlango ulifunguliwa, Nicholas alienda kuokota heleni moja ya Kauthar aliyokuwa ameiona pale chini. Nicholas aliita Alia kwa uoga na Milanda na waka amemfuata. Ghafla alisikia purukushani choo kimoja na wale wawili walikimbia. Nicholas akaenda kufungua mlango na kumkuta yule jamaa mmoja akiwa anamvua Kauthar taiti yake huku akiwa amemshika. Baada ya kumwona Nicholas alishtuka na kumwachia. Nicholas alimdaka Kauthar na kudondoka naye hadi chini. Alimtoa kitambaa mdomoni kwake na Kauthar alimzaba kibao. Kwa nini unanifanyia mimi hivi? Samahani mke wangu. Aliomba radhi Nicholas na Linda naye alikuja pale mbio mbio. Kauthar aliita Linda kwa mshangao na kutaka kumtoa mkononi mwa Nicholas. Mwache mke wangu. Alifoka Nicholas na kuwasila tena kwa sauti kubwa sana. Linda akaogopa na kurudi nyuma. Alivua koti lake na kumvesha Kauthar na kumbeba akitoka naye pale chooni. Nicholas, ni wanaume wa Kauthar yawe? Yaani Kauthar amekosa adabu kabisa hadi analala na wanaume chooni. Natumaini utakuwa huna la kufanya katika hili hali. Nicholas alimwambia hilo na kuelekea kwenye gari lake akimweka Kauthar ndani na kuondoka naye, akimwonyesha hospitali kutizama kama ana majeraha yote yale. Kazi inakuwa ngumu upande wa Kauthar bana. Lakini naambiwa kwamba walifika hospitali na Kauthar aliingizwa ndani ya chumba cha kutizamiwa huku Nicholas akiwa hapo hapo. Kuna pote pale unahisi maumivu? Aliulizwa Kauthar na alikataa. Nadhani yuko sawa. Yuko sawa? Yaani kumuuliza tu na akajibu tayari yuko sawa.
Dokta, hebu fanya kazi yako, acha masiara na uhai wa mke wangu. Mimi sio mke wako Nicholas. Mimi na wewe hatuna mahusiano, alisema Kauthar akimkazia macho. Unaangalia nini? Fanya check up ya mwili mzima. Alitoa amri hiyo Nicholas, na Kauthar ndo alibaki akiwa anamshangaa, hivi huyo mtu ni mzima au amerogwa? Alitolewa pale na kuombwa asubiri kabla ya full check up. Kwa nini usirudi kwa mchumba wako? Bwana we, usinipangie mahali pa kuwa mimi mdau, alijibu Nicholas, na hapo hapo Linda aliingia. Kauthar alimuita na kuweka begi lake chini akienda kumkumbatia kwa akiwa anaangua kilio. Waliangua kilio wote. Drogba aliita Nicholas baada ya kupiga simu. Kuna binadamu watatu na wahitaji. Nenda ofisini kwangu alafu ingia chumba cha CCTV, mpe simu huyo mtu nizungumze naye. Sawa, sasa hivi. Umeeleweka bosi, alijibu Drogba na kugeuza njia akiwa na gari lake. Upande mwingine wa simulizi. Tayari alizungumza Milanda na Ali alishusha pumzi yake. Alimtupia pesa kijana aliyekuwa yuko upande wa CCTV. Kumbuka ufahamu chochote kile, ulitoka na kwenda uani na hujui kingine chochote kile. Ndio madam. Aliondoka na Milanda. Hivi nitakuwa salama kweli? Kwa nini usio salama? Jibu lako ni moja tu, hao vijana walikuambia Kauthar kawalipa wafanye usafi na hujui chochote kile. Sawa. Milanda, kisha ufungue mdomo wako zaidi ya nilichokwambia. Ndio director Alia. Upande mwingine wa simulizi. Yuko sawa mkeo ni, mimi sio mke wake. Alidakia Kauthar kwa nguvu na alihisi maumivu tumboni mwake. Achana na ulikuwa unasemaje doctor? Aliuliza Nicholas na daktari alimwambia yapi yaliyokuwa yanahitajika kufanya. Nataka kwenda kwa Linda, alisema Kauthar baada tu ya kutoka hospitali, na Nicholas hakubisha na naye kabisa, alimpeleka huko kwa alikuwa anataka. Upande mwingine wa simulizi. Bosi, hapa video zimefutwa na siwezi kuzirestore. Sawa, hiyo inamaanisha aliyefanya hilo yuko hapo ofisini. Usijali, nitampata tu, weka endelea na mambo mengine Drogba. Sawa, alijibu Drogba na kuondoka zake. Upande mwingine, Nicholas, vipi Kauthar anaendeleaje? Ashatoka hospitalini, yuko kwa shoga yake huko Linda. Nimezungumza na Milanda, ameniambia wale vijana walimwambia Kauthar amesema kwamba wafanye usafi chooni, kwa hiyo nimezungumza na Milanda, ameniambia kwamba wale vijana walimwambia kwamba Kauthar amesema wafanye usafi chooni, kwa hiyo hakuatilia mashaka kabisa. Sawa, alijibu Nicholas kikawaida tu. Mbona umenijibu hivyo? Akauliza Alia. Samahani, sijakuelewa, ulikuwa unamaanisha nini? Umenijibu sawa, alisema Alia. Nipaswa kujibu kivipi Alia? Amna, alijibu Alia. Amna, alijibu naye Nicholas. Ile project ya Wachina umeshaikamilisha? Bado. Basi kaikamilishe kwa sababu kesho kutwa hapo wanakuja, alisema hivyo Nicholas. Upande mwingine wa simulizi. Kauthar hapana. Ndio Nicholas ndo amewatuma wale. Wewe. Umjui Nicholas wewe. Nicholas haruhusu mwanaume kushika hata mkono wako ndo awalipe kuja kukubaka. Kabla ya kutaka kunibaka waliniambia hii ni zawadi kutoka kwa Nicholas. Kauthar, hapo nakata. Nicholas hawezi kufanya jambo hilo. Anaweza kuwa kichambo ndo wazimu, anatafuta njia za kukuumiza ila sio kukuletea wanaume. Niamini mimi. Huu mpango ni na wakati na kina hali yao. Vyovyote vile. Ila ndo aliniforce nifanye kazi kule chooni, kwa hiyo anahusika pia. Awe kama na gubu lako la Nicholas kusema Ali ni mchumba wake sawa. Ila kuambia watu wakubake hapana. Nazidi kukataa. Haya, kwanza hebu pumzika alafu useme nikupikie nini ukiamka ule. Auendi kazini wewe? Kufanya nini? Upande mwingine wa simulizi. Madam Rosie aliita Dr. Alex alikuwa amerudi kutoka masomoni. Wow, jembe langu umekuja. Kiukweli nimechukizwa sana na wewe. Uliniambia ni kozi fupi tu ya mwezi mmoja, kumbe ni miezi mitatu. Wewe nawe dokta mzima, kozi ya mwezi mmoja ni kozi gani hiyo? All in all, I'm home sasa. Yeye na mchumba wako asiwe amechukuliwa tu, maana utanilani mimi, alisema Madam Rose. Hapa ninatua begi mbio kwenda kumtafuta. Ila tuna mgeni humu ndani. Mgeni? Mgeni gani wewe? Akauliza Dr. Alex. Wewe wahi kurudi nyumbani utamuona. Sawa, alijibu Dr. Alex. Wewe mbona uogi? Madam Rose, nitachelewa zaidi. Ah, wewe mbu nenda kaoge bwana. Unataka ukaniaibisha huko eh? Ah, anti bana, nenda bana, nenda. Upande mwingine wa simulizi. Kauthar akiwa analikagua koti la Nicholas alikutana na kidali kidogo hivi ndani yake. Alifungua na mwanzo tu alikutana na picha yake. Kuna nini? Alifungua dali na kukutana maneno yenye kuumiza sana ya Nicholas yakielezea kila kitu alichomfanyia na jinsi anavyojisikia akiwa anamfanyia. Natamani niamini mke wangu sio muuaji, lakini ushahidi wote unamwelekea yeye. Alifungua zaidi na alikutana na ukurasa mzima uliandikwa na kupenda Kauthar kwa maandishi madogo madogo, tena kukolezwa kabisa.
Alisikia miguu ya mtu na alikirudisha kile kidayari kisha akawa amekimbilia uani akiwa analia machozi ya furaha. Nicholas alikimbilia ile koti na kutoa kile kidayari. Mungu wangu, natumaini hajakiona huyo. Alisema hilo Nicholas na kuweka mfukoni kwake. Nicholas, umekuja saa ngapi? Sasa hivi tu. Yuko wapi Kauthari? Kauthari alifungulia maji bafuni ili watambue mahali alipo. Linda aliweka chakula mezani na kutaka Nicholas amfuate. Kuna nini? Ulituma wale watu wakambake? Una kichaa wewe? Kauthari ndivyo alivyoambiwa hivyo. Nawezaje kutuma watu wakambake mke wangu? Kauthari haamini hilo. Nitazungumza naye. Siwezi kufanya hilo Linda, hata wewe unajua kabisa. Najua nini? Sijui chochote kile mimi. Yaani kama umeweza kuweka mahusiano na mdogo wake, utashindwa kufanya nini mwanaume wewe? Kauthari alitoka bafuni akiwa anatabasamu zake na Nicholas aliingia ndani. Kauthari alita Nicholas na Kauthari alifurisha mdomo wake. Unataka nini Nicholas? Yaani kunaitia wanaume wengine tena? Kauthari, unasema nini wewe? Nawezaje kufanya hivyo? Uliweza kunipa chakula nigombanie na mbwa, utashindwa nini wewe? Jamani, sijawahi mimi kukufanyia hivyo. Niamini mimi, alafu mimi ndiye niliyekuokoa wewe ujue. Hayo ni maigizo yako tu. Ulikuja kunitazama. Ulikuja kutazama nafanya vipi kazi yako. Ulivyomwona Linda ndo ukajifanya kama unaniokoa. Kauthari, mimi ndo ambaye nimefika pale wa kwanza na uliona yule jamaa alivyokuwa ameniona tu akawa amekimbia kama vile ningelikuwa na mshirika wake, si angeendelea tu kukuumiza. Kauthari, nimekuokoa mimi. Sikuamini. Naamini nilichoambiwa na kukiona pia. Lakini ulichokiona na unavyotafsiri ni tofauti, alijibu Nicholas. Kama ulivyoona na muua anti yako na sio kumsaidia, na mimi ndivyo nilivyoona hivyo hivyo. Ulikuja kutizama kazi yako inavyoendelea na sio kunisaidia. Toka chumbani, nataka kuvaa nguo. Kau, toka Nicholas, toka. Alifoka Kauthari na Nicholas alipogeuka akiwa anaondoka, Kauthari alijizuia kucheka. Lakini na hapa Kauthari, sio ulivyoona, alisema Nicholas akigeuka. Ulisema unaamini ulichokiona, si ndio? Na mimi naamini nilichokiona vile vile. Haya, toka Nicholas. Kauthari alienda kumfungulia mlango na Nicholas alitoka akiwa amenyong'onyea kweli kweli. Alicheka Kauthari na kwenda kujitupa kitandani akikumbuka karatasi lile lililojaa maneno na kupenda Kauthari kwa mwandiko wa Nicholas mwenyewe. Nicholas alisimama sebuleni na kumtizama Linda. Vipi kwema? Napaswa kuwapata wale wapuuzi watatu ili Kauthari aweze kuniamini tena mimi. Alijibu hivyo Nicholas na kuondoka zake. Linda aligonga mlango na kuita Kauthari kisha kazama ndani. Ameondoka? Ndio, kaenda. Hivi bado uamini tu kwamba Nicholas hawezi kuwatuma watu wajaribu kubaka? Najua hawezi hata hivyo kusema yenyewe. Najua hawezi hata hiyo kusema yenyewe kwamba yeye ndo amewatuma. Nimetunga tu mimi. Nimechoka mimi kudekishwa vyoo hapo, hata ka anarudisha tena kule chooni. Ka wewe mwanamke muuaji kweli kweli wewe. Unawezaje kusema uongo mzito namna hiyo? Kama anasema ukweli haniamini, labda uongo ndo ambao atakuwa anauelewa. Walisikia kelele mlangoni. Si ajabu karudi. Hivi unajua mume wako ananishangaza kitu kimoja. Kipi? Yaani akijua wewe umekasirika hakai kwa amani hata kidogo. Lakini akikukasirikia wewe, ni 24 hours. Na nimeshamzoea mimi. Alijibu Kauthar na walisikia tena kengele kwa mara nyingine tena. Ngoja nikamfungulia mlango. Aliondoka Linda na alipokuwa amefungua mlango alishangaa aliyemuona mlangoni. Nicholas, nimeshakwambia sitaki kuona tafadhali. Kauthar alikuja na maneno hayo na alishangaa alipomuona mtu tofauti na Nicholas. Afadhali ni Nicholas ambaye hatakiwi kuonekana na sio mimi. Alisema hilo na kushangaa sana. Dr. Alex. Alishangaa Kauthar na kuongeza hatua zake akienda kumkumbatia. Ulifia wapi wewe? Acha tu Nicholas huyo usiyetaka kumuona na mimi pia sitaki kumuona, maana ndio sababu ya mimi kwenda upya kurenew cheti changu. Ha, pole. Hai, alisema Dr. Alex akiwa anampa mkono Linda aliyekuwa amempokea na kumkaribisha ndani. Nilikupigia kweli kweli lakini huku haikupatikana. Nicholas huyo, yani uliponipa tu ile simu sikumaliza nayo hata dakika 3. Alichukua na kuitupia barabarani kwa kikanyoga na magari huko. Du, hivi unawezaje kumvumilia mwanaume wa design yake? Anishachoka kumvumilia mimi kwa kweli. Kauthar maneno ya malizi haya. Ajizungusha Linda na Kauthar akamsogelea Dr. Alex. Dr. Alex, nilikumisi eti. Alisema Kauthar huku akiwa anamlegezea sauti. Nilikumisi pia Kauthar. Tena nilikumisi sana. Alijibu Dr. Alex na Kauthar akabaki anamtizama tu kwa macho fulani hivi ya amshamsha. Mwisho Dr. Alex alitoka na Kauthar alimbusu karibu tu na lipsi zake kisha akajichekesha na kumwaga kwa kumpungia mkono alafu akafunga mlango. Kauthar, unafanya nini wewe? Nataka nimuonyeshe Nicholas uchungu wa kile alichonionyesha mimi na kunionjesha. Kauthar, mapenzi hayajaribiwi. Oho. Nicholas atajuta kunifahamu, niamini mimi. Haya, shauri yako. Ila nimesha kuonya mapema tu. Upande mwingine wa simulizi, dogo umewapata? Du, bosi, si nilikwambia video hamna.
Ukaniambia kwamba niachane nao. Sasa nawapataje watu ambao hata sura zao sijaziona bosi wangu? Uko wapi nikufuate? Mke wangu haelewi kabisa wale mbwa wamemwambia kama mimi ndo nilikuwa nimewambia kwamba waje ambaki. Washenzi sana hao. Hebu ni washenzi sana hao. Nipo hapa tunapotaka kahawa hapa. Sawa, nakuja. Upande mwingine wa simulizi. Mlango uligongwa asubuhi na Kauthar alitabasamu na kuelekea mlangoni. Alipokuwa amefika alivuta sura yake na kufungua mlango. Dr. Alex aliita Kauthar akiwa anashangaa. Mambo poa. Samahani kwa kuja asubuhi asubuhi, ila usiku kucha nimekosa usingizi Kauthar. Kwa nini? Karibu ndani. Kwa sababu nakupenda Kauthar, alisema Dr. Alex na kumfanya Kauthar astak, yana liganda. Unamaanisha nini unaposema kwamba unanipenda mimi? Nimeolewa ujue. Najua na najua ndoa yako haiko vizuri, nafahamu kabisa pia ulishampa talaka Nicholas, hiyo inaonyesha kabisa humpendi, na lile busu la jana lile. Dr. Alex, hebu subiri, unaongea haraka haraka sana hadi sikuelewi. Mimi na wewe jana hatujafanya chochote kile sisi. Hapana Kauthar. Ila ulinitizama kwa macho ya mahaba, macho ya matamanio kabisa niliyaona. Najua lakini siko huru Dr. Alex. Hadi nipewe talaka na Nicholas. Najua ila tunaweza tukawa wapenzi Kauthar. Nina uhakika hilo litamkera Nicholas na atakuacha tu. Alizungumza Dr. Alex akiwa anamsogelea Kauthar, alimshika kiuno chake na kumsogeza karibu yake huku akiwa anataka romansi kutoka kwake. Kauthar, unafanya uchafu gani nyumbani kwangu? Dr. Alex alimwachia na kurudi nyuma. Kauthar naye alirudi nyuma haraka haraka na kumfuata Linda. Hatukuwa tukifanya chochote kile. Wewe ni mke wa mtu, tafadhali sitaki matatizo na mume wako mimi. Samahani Linda. Linda samahani, ni kwamba tu mimi ndo nimemfanya mpenzi wangu Kauthar afanye hivyo, ila haitajirudia tena. Haya, nakuomba uondoke na sitarajii kukuona tena hapa kwangu. Sawa, alijibu Dr. Alex na kutabasamu akamtizama Kauthar ambaye naye pia alirudisha tabasamu la uongo. Alipofunga tu mlango Kauthar akashusha pumzi yake. Nilikwambia mimi Kauthar na hukunielewa. Ameniita mpenzi wake. Uliyataka mwenyewe, sasa usinishirikishe mimi hapa kwa chochote kile nakwambia. Kengele ililia tena na Kauthar alitimua mbio akienda ndani. Linda alienda kufungua mlango na kuuliza, umesahau nini? Ah, Nicholas karibu. Asante. Kauthar ameamka? Ndio. Kauthar, haya njoo, mmeo kashafika huko. Kauthar alitoka na alipomuona tu Nicholas alikwepesha macho yake. Umefanya nini? Alihoji Nicholas. Una maana gani? Akauliza Kauthar akijikaza na kwenda kukalia sofa. Nicholas alimfuata na kwenda kumkazia macho. Una nini wewe? Akauliza Kauthar akitazama pembeni. Nani alikuwa hapa Linda? Alinuka Nicholas na kumuuliza Linda. Muulize mkeo bana. Ala. Alijibu Linda akiukwepa msala na kwenda jikoni. Kauthar, mwanaume gani alikuwa hapa? Unaniona malaya kama wewe mwenye mke na mchumba jue? Nicholas hapo aliishiwa na maneno. Kauthar akawa amegongelea msumari. Hawa bakaji wako umewapata? Maana jana ulivyoondoka hapa na kusema unaenda kuwaleta ndo umerudi asubuhi. Video zote za kamera zimefutwa. Sijaweza kuwapata Kauthar. Alijibu Nicholas tena kwa sauti ya chini yenye huruma ndani yake. Ndio lazima ufute ushahidi. Kauthar, na kuapia mbele za Mungu sijawatuma hivi, nawezaje kufanya hivyo mimi? Sijawahi kumruhusu hata mwanaume akutizame tu, nitaruhusuje akushike Kauthar na kuvua nguo? Ya haki kama umewaza kuruhusu mimi kwenda kushika mkojo wa wanaume wengine, utashindwa nini wewe labda? Zilikuwa ni hasira tu Kauthar, nisamee basi. Na kuwa na mahusiano na Alia ni hasira pia, si ndio? Kauthar, wewe ndio umesema hujaua kule ndani, tulikuwa watatu mimi na wewe na Alia tu. Kwa hiyo unatafuta ushahidi kwa kugawa sehemu zako za siri, si ndio? Hapana, na kuapia sijawahi. Sijawahi hata mara moja Kauthar. Naonekana mjinga eti. Yaani romance shede shede kabisa mbele yangu, alafu eti ndio uwe hujawahi. Muulize hata Alia kama nimewahi kulala naye. Na kumbusu je? Hapo Nicholas akabaki kimya. Hivi Nicholas, unajua ya kwamba Alia ni ndugu yangu mimi? Unaweza kumpa kile ambacho umeshanipa mimi? Kauthar, mimi niliona kawaida tu kwa sababu mwanzo nilikuwa na yeye na ndo wewe ukawa umekuja kuharibu mahusiano yetu na nikawa na wewe pia. Kwa hiyo sasa hivi unarudi kwake, si ndio? Hapana, lakini nilihisi romance haitakuwa na shida. Sawa, kaendelee naye tu. Alijibu Kauthar na kukunja mikono yake. Hapana mke wangu, sio hivyo. He? Alishangaa Kauthar kwa mara ya kwanza Nicholas anamuita mke wangu. Waga tu anasikiaga akiwaambia watu, usimguse mke wangu. Mke wangu anaumwa. Usisubutu kumfanya hichi mke wangu. Ila Nicholas mwenyewe hajawahi hata mara moja kumuita yeye mwenyewe mke wangu. Umesemaje Nicholas? Akauliza Kauthar. Nimekuambia sio hivyo mbele yake. Akauliza Kauthar. Mke wangu, alisema Nicholas na Kauthar alitabasamu. Did you call me mke wangu?
Akauliza Kauthar, na Nicholas aliona ameshapata pa kupatia msamaha. Ndio mke wangu, alijibu Nicholas na kumshika Kauthar mkono akamsogelea. Unajua Kauthar, wewe ni mke wangu. Mimi siwezi kutuma waje wakuumize. Siwezi kufanya hivyo eti mke wangu. Kauthar akamlukia mdomo akimbusu na kumnyamazisha, na baada ya kujitoa akamuuliza, kwa nini umechukua miaka mingi kuniita mimi mke wako? Akauliza Kauthar, na Nicholas alimsogeza karibu yake zaidi. Nicholas alitabasamu kisha akawa amemshika Kauthar nywele zake na kumvuta kwa nyuma kwa nguvu. Dr. Alex amefuata nini hapa na kwa nini ameondoka na rangi ya lipstick iliyopo mdomoni mwako? Oho, sema kimeumana. Aya. Aya. What? Jana alikuwa hapa pia. Kauthar, unacheza na mimi eh? Nicholas, unaniumiza. Alianza kupiga kelele Kauthar, na Linda alipokuwa amekuja kutaka kumsaidia alikutana na sura nyingine ya Nicholas. Wewe ndo unamuuza mke wangu, si ndio? Nicholas, mimi namuuzaje mkeo? Alafu mimi na Dr. Alex ndo tuna mahusiano, sio Kauthar, si ndio? Naonekanika mjinga kwenu eh? Akauliza Nicholas akiwa anamfuata Linda na Kauthar alichoropoka pale. Aliuliza Nicholas akiwa anamfuata Linda na Kauthar alichoropoka pale akimbilia chumbani kwake kisha akajifungia. Kauthar, alifungua mlango. Kauthar aliita Nicholas na kugonga mlango kwa nguvu. Nicholas, toka kwangu au nitawaita polisi. Stoki, alafu ita hao polisi sasa utawaambia mke wangu imekuwaje huko hapa. Nitawaambia vizuri tu ulituma watu waje kumbaka. Alijibu Linda na kuchukua simu yake kisha kama ameandika namba na kupiga huko akiwa anaweka loudspeaker. Hello. Upande mwingine wa simulizi. Ehe, unataka kuniambia nini? Sina cha kukuambia zaidi ya kuwa andaa shela kwa ajili ya mkamwana wako. Unasema? Ndio, Kauthar amekubali kuwa na mahusiano na mimi. Wow, habari njema sana. Aise, nahisi wewe na ndugu yako basi itabidi mfanye sherehe za ndoa kwa siku moja. Ndugu yangu gani? Akauliza Dr. Alex. Ngoja, unataka kusema kwamba umempata? Ndio, jana ulirudi usiku sana hamkuweza kuonana, leo asubuhi tena na mapema uliondoka, ila atashuka muda sio mrefu hapa na mama yake bado hawajanywa chai. Wow, hao hapo wanakuja, alisema Madam Rose na kumnyoshea juu ambako alikuwa akiteremka Ali na mama yake waliokuwa wakipiga story. Dr. Alex aliwatizama na kuwakumbuka vyema tu. Antu, unasemaje? Akauliza Dr. Alex, na Madam Rose alirudia kauli yake. Ni shangazi yako mdogo huyo. Ali na mamake na wao pozi liliwaisha walipomtia machoni Dr. Alex. Auntie, huyu sio ndugu yangu huyu. Ah, Dr. Alex. Dr. Alex, umefuata nini hapa kwetu? Madam Rose, usimsikilize kwa chochote kile anachotaka kukisema huyo. Ndio, usimwamini kabisa. Alijibu Ali akiwa na kazia. Mnaongea vitu gani nyie? Ali, huyu ni Dr. Alex, ni mtoto wa kakaangu mimi. He? Ndio, ni mjombako mdogo huyo. Ah, mjomba mdogo? Akauliza Ali akijichekesha kwa hofu kweli kweli. Na ni mdogo kweli. Madam Rose, hebu njoo tuzungumze kidogo. Alisema Dr. Alex na kumshika mkono. Hapana, unampeleka wapi? Aliuliza Ali akimzuia. Vipi, unaogopa kwamba nitamwambia uovu wako wote sio? Uovu gani? Mimi sina chochote kile nilichokifanya mbona? Alijibu Ali. Kuna nini nyie? Akauliza Madam Rose. Bibi, kuna kutokuelewana tu kuliko kumetokea siku za nyuma hapo na Dr. Alex, nadhani anaona kila kitu kwamba ni makosa yangu. Mimi sijasema chochote lakini. Ila ndo unachotaka kumwambia. Kwa nini umtoe hapa? Unampeleka wapi? Na unaenda kumwambia nini? Alihoji Miss Maria. Sawa. Alijibu Dr. Alex na kumwachia mkono Madam Rose. Nitaenda kuzungumza na Kauthar, nadhani atakuwa na majibu ya kila kinachoendelea hapa. Dr. Alex aliondoka na Alia alimtizama mama yake. Madam Rose, naenda kuongea na Dr. Alex mara moja. Wana shida gani hawa? Akauliza Madam Rose akiwa anataka kuwafuata na Miss Maria alimshika mkono. Ungewacha tu wazungumze, unajua wanafahamiana kwa mambo kadhaa, kwa hiyo ni vyema kama watachati kidogo. Hebu tuende huku tukapate kifungua kinywa, unajua muda umeenda kwa kweli kweli. Madam Rose alimfuata tu. Upande mwingine wa simulizi, Kauthar, askari aligonga mlango na kumtaka afungue. Kauthar, unaongea na afisa wa polisi hapa, tafadhali fungua mlango, tunapaswa kuzungumza. Bado palibaki kimya tu. Afande alimtizama Linda na Linda akaenda kugonga mlango. Kauthar, polisi wameshakuja hapa, fungua mlango. Kauthar aliita Nicholas baada tu ya kuhisi ndani alipo Kauthar huenda pasiwe na usalama. Aliita tena polisi na kutikisa mlango kwa nguvu. Ghafla kitasa kilicheza. Nicholas aliushika na kufungua wote kwa pamoja. Ghafla tu Kauthar alidondoka chini na damu zilikuwa zinamtoka puani na kuonekanika kuloanisha sehemu ya kifua chake. Kauthar! Aliita kwa kugumizi kweli kweli. Ni nini? Akauliza Linda akiwa anamtazama Kauthar. Kauthar, Jamani, hakuwa na kansa lakini huyu imekuwaje tena damu puani? Kwa nini unaniuliza mimi sasa? Tumpeleke hospitalini. Alijibu Linda na Nicholas akawa amemshika Kauthar na kumuita taratibu. Kauthar, afande hebu mbebe huyu tumwaishe hospitali. Huyu naona kama amestaki hivi. Alikuwa anamuongelea Nicholas. Upande mwingine wa simulizi, Dr. Alex, nini unataka? Kwa nini unafikiri kwamba mimi ndo nilimuumiza Kauthar? Mimi sijai kabisa kufanya hivyo, ni yule Dr. Elia. Hivi nadhani mimi nina ujinga alionao Nicholas? Anja, naomba nikuulize, umemdanganya nini anti yangu hadi ukawa hapo wakati una baba na mama yako? No, sidanganyi. Mimi ni mtoto kweli wa binti yake, hata DNA alipima kabisa. Labda kama ningekuwa mgeni kwako ndo ningekuamini, ningeamini DNA yako. Nitaenda kukupima kweli na baada ya kuthibitisha ndo nitaamini sisi kama ni ndugu. Dr. Alex alianza mwendo na Alia alisimama tena mbele yake. Dr. Alex, najua kama unampenda Kauthar. Vinaingilianaje? Akauliza Dr. Alex. Hivi nadhani unaweza ukawa na Kauthar bila msaada wangu? Sihitaji msaada wako wote ule wa kishetani. Sawa, ila kama unadhani Kauthar atamwacha Nicholas kwa ajili yako, sawa. Nicholas ameshamfanyia Kauthar vitu vingi sana, hajawahi kumwacha. Jana tu alituma watu waende wakambake, lakini bado Kauthar hajamwacha Nicholas. Unasemaje wewe? Mimi ndo mtu wa pekee ambaye nafahamu mbinu za kuwatenganisha hao wawili. Kama unamtaka Kauthar basi ni vyema kwako ukashirikiana na mimi. Ali akaondoka akiwa na uhakika ya kwamba yale aliyomwambia Dr. Alex huenda yakamwingia kichwani. Upande mwingine wa simulizi. Yuko sawa, ni hali ya msongo tu wa mawazo tu, muda mwingine hupelekea damu kutoka puani. Yuko sawa? Yaani damu zimejaa hapa mbele kote hapo, unasema kwamba yuko sawa? Akauliza Nicholas akiamaki. Nimekwambia ni msongo tu wa mawazo unaomfanya akapitia kwenye hali kama hiyo. Ila hana tatizo lolote la kiafya. Umenielewa sasa? Akauliza dokta. Mimi siwezi kuelewa kitu hapo bwana. Yaani shati zima dokta, shati zima, huo usawa wake unatokea wapi? Unapaswa kumuingiza kwenye CT scan ujue ana shida gani huyo. Bwana Nicholas, shida iko kwako tu, unampa msongo wa mawazo sana mkeo na ipo siku utampoteza. Nicholas amezama dokta ambaye ni kama dokta wake kwa sasa hivi, kwani hata kule porini yeye ndiye ambaye alikuwa anamtibu Kauthar. Ili mke wako awe mzima unapaswa kupewa guidance na counseling, kwa sababu wewe hapo ndo ambaye hauko sawa. Unaongea nini wewe? Akauliza Nicholas. Kauthar atadondoka chini siku moja na kufariki papo hapo kama hautabadilika namna jinsi unavyomfanyia. Alimaliza dokta na kuondoka. Nicholas alitizama chumba alichokuwa amelazwa Kauthar ambaye alikuwa amelala bado. Dokta amesemaje? Akauliza Linda aliyekuwa yuko ameenda uani. Linda, unaweza kuja kwangu ukakaa na Kauthar? Mungu wangu, ana kansa kima kweli kweli? Akauliza akiwa ametoa macho kweli kweli. Hapana. Ila hayuko sawa tu, alijibu Nicholas. Hayuko sawa kivipi? Daktari amesema ana msongo wa mawazo. What? Hivi unajua kwamba ndio sababu? Nakwambia tu Kauthar kama atautoa moyo wake kwako na kuupeleka kwa mwanaume mwingine, basi atakuwa ni Kauthar niliyempoteza miaka 7 iliyopita. Yaani tangu mamako amlazimishe kuolewa na wewe ni majanga tu yani. Unamaanisha nini? Hivyo unadhani Kauthar asingemsaidia ndugu yake? Umeishi na Kauthar muda mrefu ila bado tu ufahamu tu ya kwamba Kauthar yukoje. Hebu nieleweshe vizuri hapo, sijakuelewa. Siku Ali alipopata ajali alikuwa na mwanaume mwingine. What? Alia alikuwa akikusaliti muda mrefu tu, ila hicho hakikuwa kigezo cha Kauthar kukuambia wewe, kwa sababu alikupenda, hakutaka kabisa kuvunja mahusiano yenu hata kidogo. Alibaki kimya na bado yupo kimya hadi muda huu. Mama yako alimfuata na kumuomba aolewe na wewe. Kauthar alikataa kuingilia mahusiano yenu, ndipo mamako alipomuonyesha rekodi yake ya hospitali. Amebakiza mwezi mmoja tu kabla ya kufariki kutokana na hali yake ya afya, na hataki kukuacha wewe mikononi mwa mwanamke mbaya kama Alia, hatakuwa na amani kabisa. Hivyo alimuomba sana Kauthar abaki na wewe, alimpigia hadi magoti Kauthar. Unaongea vitu gani wewe? Kauthar alikubali, na ndipo mamako alipokuwa amekuja naye hospitali na kukuambia Kauthar yuko tayari kumsaidia Alia, lakini kwa sharti la ndoa. Kama sio mamako, amini ya kwamba usingempata mwanamke mvumilivu kama Kauthar kwenye maisha yako. Nicholas alibaki kama ameduaa tu na akimtizama akitazama kitanda cha Kauthar, alikuwa anajikuta ana hadi machozi yalikuwa yanamtoka. Kama utampoteza Kauthar basi utakuwa ni kama vile umempoteza mamako kwa mara nyingine tena. Hebu jaribu basi kukipenda kile ambacho mamako amekuachia kwenye dunia hii. Alizungumza Linda kwa hisia na kufungua mlango akazama ndani ya oda alikolazwa Kauthar. Nicholas aliondoka taratibu kwa maneno ya Linda yakijirudia kichwani mwake. Upande mwingine wa simulizi. Vipi, mmezungumza nini? Nimejaribu kumshawishi kadri niwezavyo. Nimemshawishi sana mama, ila bado nina wasiwasi. Usijali binti yangu Alia. Ni yeye aamue Kushawishika au tumuue. Alia alimtizama mama yake. Unashangaa nini? Kwani atakuwa ni mtu wa kwanza huyo kumuua? Hatupaswi kupoteza chochote kile ambacho tumetumia damu za watu kuweza kukipata. Hata tukipaswa kubaki kwa kutumia damu za watu basi tutafanya hivyo. Alifunga kauli yake Miss Malia ambaye alionekanika yuko serious kabisa na jambo lake la kumuua Dr. Alex. Dr. Alex alikuwa baa tu akipata kinywaji huku akifikiria alivyokuwa ameambiwa na Alia. Napaswa kuzungumza na Kauthar kwanza. Alijiambia hivyo na kuinuka kutoka kaunta. Upande mwingine wa simulizi. Nicholas yuko wapi? Jamani, hivi wewe huyo Nicholas amekupa nini jamani? Au ni vile tu ndo mwanaume pekee uliyelala naye ndo maana umechanganyikiwa juu yake? Nicholas yuko wapi bwana? Nani anajua mahali alipo? Nimelichamba hapo sijui hata limeenda wapi. Umemchambaje? Ah, wewe hatajua mwenyewe bana. Nimwambia ukweli wote, mimi nimeshashindwa kabisa kumvumilia kwa kweli. Ukweli gani? Siku ukimpata mwanaume mwingine utamwacha na hata amini. Akasemaje? Akauliza Kauthar akiwa anakaa vizuri ili asikilize jibu. Atasema nini zaidi ya kutumbua tu macho yake kama fundi aliyepoteza mishale ya saa? Hivi unajua hili ni mwanaume lako ili silielewelewe? Yaani likisikia tu linaenda kukupoteza utaliona namna jinsi ambavyo linakuwa linaogopa kukupoteza, ila likisha kuwa na uhakika huendi mahali utaliona namna jinsi linavyokuwa na kiburi yani. Nicholas. Ndivyo alivyo bana. Hawezi kuelezea hisia zake ila anaumia tu zaidi yangu. Anaumizwa na nini mpuuzi? Ufahamu yapi ambayo kwa hiyo ni haki yako kumlaumu? Kwamba wewe unamfahamu sana kuliko hata mamake mzazi. Yule hakuwa mamake mzazi. Alimlea tu Nicholas, alipoteza wazazi wake wote alipokuwa mdogo kwenye ajali. Huyo aliyejiita anti yake hakuwa hata anataka kumlea, alienda kumtelekeza kituo cha watoto yatima. Alilelewa pale akiwa anabaguliwa kutokana na rangi yake, kwa sababu hakuwa akiishi nchini, alikuwa akiishi nchi za nje na wazazi wake. Jamani, alisema Linda. Nicholas amepitia maisha magumu sana, kwa hiyo naelewa namna anavyojisikia, namna ambavyo hawezi kumuelewa mtu kama anampenda kwa njia ambayo ni nzuri, ila niamini mimi. Nimekuja kufahamu ya kwamba Nicholas ananipenda sana, tena anaogopa kunipoteza kwa sababu kwa sasa hivi nimebaki mimi tu pekee katika dunia hii, na ndo mtu ambaye at least naweza kushare naye damu. Ana mimba? Aliuliza Nicholas kwa mshangao kweli kweli. Mimi si mwezi mmoja na wiki moja. Una uhakika dokta? Ndio, alijibu dokta. Na yuko salama kabisa. Ndio. Kuna nini? Kuna dokta niambia kwamba mke wangu kizazi chake ni chepesi sana, ni hatari sana kwa kubeba mimba na hata sijui ulikutana na madokta wa aina gani, ila mkeo hana shida yote ile katika kizazi chake. Nimemfanyia check up mara nyingi sana. Dokta, unajua sitaki kumpoteza huyu mwanamke. Yaani mimi niko tayari kuto kuitwa baba, lakini sio kuto kuitwa Nicholas na yeye. Kauthar hana shida yote ile. Yaani yuko fit kalikiti. Dokta, unaweza kumfanyia vipimo kwa mara nyingine? Pesa sio tatizo kwangu. Kama ndivyo ninavyohitaji basi nitafanya tena. Kama Kauthar hana shida katika kizazi, kwa nini sasa zile mimba zilikuwa zikitoka kwa haraka namna ile? Au Dr. Alex? Hapana. Kwa nini nawaza nini? Hapana. Ndio, ni haki yangu mimi kuwaza hivyo. Mimba za mke wangu zilitokaje tokaje na kwa nini zote zitoke mikononi mwa Dr. Alex? Nitamuua huyu mbwa kama ana chochote kile alichokuwa anakifanya juu ya Kauthar. Dokta, sitaki Kauthar afahamu kwamba yeye ni mjamzito, sawa? Lakini anapaswa kuanza kliniki. Hata sio kwa sasa hivi. Utanipa tu kama kuna dawa au sindano, wewe mchome tu bila hata kumwambia ukweli. Ni za nini? Nikiwa kipindi kifupi tu, ila kabla ya hapo nataka unipe majibu ya vipimo utakavyokuwa umefanya tena kwa mara nyingine tena. Sawa. Upande mwingine wa simulizi. Hawapo, wametoka na polisi muda si mrefu. Polisi? Akauliza Dr. Alex akiwa anashangaa. Ndio, kulikuwa na ugomvi huko. Nadhani mumewe alikuja kumchukua mke wake, sasa sijui kampiga maana katolewa huko ndani ya Madam Shendele. What? Nicholas amempiga Kauthar? Si wafahamu mimi bwana. Alijibu mwanamama yule. Upande mwingine wa simulizi. Nicholas alifungua mlango na kuingia ndani. Umeamka? Alimuuliza Kauthar akiwa na maua ameingia nayo. Alimtupia maua yale. Nimekutana na mtu anayemwaga hapo nje bure, nikasema kwamba nikuletee since unapenda maua. Asante, alijibu Kauthar akitabasamu na kuyanusa. Hivi unawaza nini hicho haswa hadi madamu yanakutoka kwa namna hiyo? Akauliza Nicholas akiwa anaweka mikono yake kwenye mfuko wa suruali. Hamna chochote kile, nadhani ni uchovu tu nachangia. Siku mbili hizi nimefanya kazi kama punda kule chooni. Tena wengine makusudi kabisa walikojoa chini. Akakohoa Nicholas akitengeneza koo lake. Kuna mtoli Kuna mtolio anagawa bure huko chini, unataka? Ndio, waambie ongeze na laini ya bure maana nina simu isiyokuwa na laini hapa. Nani kakupa simu? Akauliza Nicholas akiwa ananyakua. Nimemnunulia mimi hapa. Ha, we vipi? Akauliza Linda akiwa ananyakua na kumrudishia Kauthari. Sawa, mtu na laini ya simu. Na wewe Linda? Wali maini na juice tafadhali. Na kwa sababu vyote unasema kwamba ni vya bure, ufunge na kuku mmoja wa kuchoma. Sawa, alijibu Nicholas na kuondoka. Kauthar akamtazama Linda na waliangua vicheko kwa pamoja. Umemwona namna jinsi alivyo, atakaye kabisa nimuone kama ananipenda huyu mtu, alisema Kauthar na kuyainua yale maua akayanusa zaidi. Hili si chini ya 30,000 alafu anasema kwamba amepewa bure. Hapo ataleta na simu mpya hapo. Nicholas hajawahi kabisa kukubali niwe na kitu kipya chochote kile ambacho hajanunua yeye au hakijanunuliwa kwa pesa zake yeye. Basi bwana. Na kweli unamuelewa aise, alijibu Linda. Hapana, wewe ndo ambaye unamuelewa zaidi. Unajua siku ile uliponiambia ananipenda ndo nilikuwa nimeanza kumfuatilia kwa umakini matendo yake na nikagundua anafanya yote kwa upendo. Hata kipindi ameniweka kule msituni, daktari aliniambia kwamba anahitaji msaada kwa sababu ni kama kifo cha anti yake kimetikisa akili yake. Nicholas ndo yukogo hivyo hivyo tu, alijibu Linda, ila cha muhimu ni kwamba anakupenda. Hicho ndo kitu cha pekee mpaka leo nimekuacha kwake. Tofauti na hivyo, sasa hivi ongesha kuwa na talaka yako mkononi. Utamfanya nini Nicholas wewe? Unajua kipindi kile nilimpa talaka alipoa huyo. Yaani sikutoa hata mguu wangu pale nyumbani bila mtu kunifuatilia nyuma nyuma, na kama ningelikutana na mwanaume kwa kipindi kile nadhani sasa hivi kaburi lake lingelikuwa limeshajaa majani. Kauthar ananichekesha wewe. Upande mwingine wa simulizi. Ulikuwa ni ugomvi wa wanandoa tu, tumeenda pale kwenye ile nyumba pale tukawa tumetaka kuzungumza nao. Yule mwanamke alikuwa anaitwaje? Kauthari. Yes, Kauthari alikuwa amejifungia ndani ili kuepuka hasira za mume wake, maana mume wake alisema kwamba amepishana mwanamke mwenye lipstick ya mke wake kutoka kwenye ile nyumba. Afande, kwa hiyo mpenzi wangu Kauthari yuko wapi? Wewe ndio unatembea na mke wa mtu? No, usitembee na mke wa mtu, mimi ni rafiki yake tu na hata mume wake pia ananitambua. Mimi pia ni daktari wao. Basi kama kweli wewe ni wao, ulikuwa unapaswa kujua sasa hivi Kauthari yuko hospitali gani, si ndio? Wewe mpuuzi, hapa ni kituo cha polisi na sio sehemu ya watu wanaokuja kuulizia michepuko yao. Haya, toka haraka sana kabla sijakusweka ndani hapa. Na ukiletwa hapa kwa kosa la kutembea na mke wa mtu nakwambia usikutane na mimi hapa, maana nitakuulia huko polisi. Washenzi sana nyie. Yaani sisi tunahudumia nyie mna washenzi sana nyie. Yaani sisi tunahudumia alafu nyie mnapita nao tu, si ndio? Hapana, sio hivyo afande, umenielewa vibaya. Bado unanijibisha, si ndio? Akauliza afande akianza kumfuata Dr. Alex aliondoka huko kana akimwomba radhi. Aliingia ndani ya gari lake na kuwaza Kauthari atakuwa amepelekwa hospitali gani. Haikuwa hospitali ile ile ambayo alipelekwa kweli pindi alipokuwa ametolewa pale kwetu. Ngoja niende hapo nikajaribishe. Upande mwingine wa simulizi. Bora umerudi, alisema dokta akiwa anamsemesha Nicholas. Kuna nini? Akauliza Nicholas kwa wasiwasi. Kauthari hali yake imebadilika ghafla, alijibu dokta, na Nicholas alidondosha kila kitu alichokuwa amekuja nacho mkononi. Wali, maini, walinda, simu mpya kwa ajili ya Kauthari pamoja na mtoli wa Kauthari. Hapana Nicholas, sijamaanisha hivyo, tafadhali usipaniki. Mke wangu yuko wapi? Akauliza Nicholas akiwa anampita na kuelekea chumba alichokuwa Kauthari, ila hakukuta mtu kitandani. Mke wangu yuko wapi? Akauliza Nicholas akienda kumkaba dokta. Nicholas, aliita Kauthari japo kwa sauti ya chini akitokea uani na Linda. Nicholas aligeuka akiwa amemshika dokta kola vile vile. Nicholas alimwachia na kumfuata Kauthari akamkumbatia kwa nguvu. Umemwambia nini kwani? Nilimwambia hali ya mke wake imebadilika. Nilikuwa namaanisha kwamba anajisikia vibaya na anapaswa kukaa hospitalini zaidi ili tutizame hali yake ya kutapika. Hajasubiria hata nimuelezee tayari ameshanikaba. Yaani ungeanza na hiyo mke wako anatapika, lakini kumwambia hali yake mke imebadilika ghafla, alo, hawezi kabisa kusikiliza hadi zaidi ya hapo yani. Vipi Kauthari? Ninatapika tu, nadhani ni vyakula vya jana usiku nilivyokula. Ulikula nini? Akauliza Nicholas. Mtori tu, alijibu Kauthari, na ghafla tu alishika mdomo wake na kumsukuma Nicholas na kukimbilia chooni tena. Kauthari, aliita Nicholas akiwa anaingia naye. Ah, maneno umekula wewe, mbona yananuka hivyo? Akauliza Nicholas akiziba pua yake na kwenda kutizama alipotapika. Kauthari, umekula pizza? Nilionja. Una wazimu wewe. Si unajua kila ukila pizza lazima utapike. Ulikula sana nini wewe mjinga? Kauthari alifanya kama vile anataka kutapika na Nicholas alitoka uani. Wewe ndio ulimpa pizza eh? Ah, kama mwenzangu aliagiza mwenyewe, alisema Linda. Alipata wapi hela? Ulipa. Mr. Nicholas, tunaweza kuzungumza sasa kuhusu hali ya mkeo? Akauliza dokta ili kuondoa fagilile. Ndio dokta, alijibu Nicholas na kumtazama Linda.
Nenda huko mkayanuse maarufu yenu wenyewe huko. Linda alikimbilia uani. Lakini wewe ni kabishi, nilikwambia mimi jana usile, ona sasa. Ah, Linda na wewe. Nicholas ameshanifokea, inatosha shogangu. Mwili wangu wote hapa una nguvu hapa nilipo. Unajua tu hata harufu yake pia inakufanya utapike. Nashangaa kwa nini sijatapika jana na kuja kutapika leo. Upande mwingine wa simulizi, kutokana na hali aliyokuwa nayo mkeo, tutambakisha hapa kwa ajili ya drip ya maji ili kumuongezea nguvu. Pia anahitaji damu kama chupa moja hivi. Hospitalini kwetu hapa hatuna damu type yake, hivyo utamtolea. Mimi nimtolee? Si ndio mke wako au? Damu yangu na yake haziendani. Haziendani? Nani kasema? Daktari unaongea nini? Mimi ni group negative. Ndio naye pia ni group negative. Hivyo hivyo. Kivipi? Kivipi? Kauthari anaisha group moja damu ya Alia. Mimi simfahamu ya Alia. Ila ninachojua wewe na mkeo mnashare damu group moja. Nicholas alikumbuka kauli ya mke wake siku moja alipokuwa amemuuliza kama ana uhakika ya kwamba Alia anahitaji damu yake ili kuishi. Na Otau alimuuliza dokta kwa kushangaa sana. Kivipi? Akauliza dokta. Mara nyingi Alia alikuwa akiumwa na alikuwa anahitaji damu mara kwa mara. Na damu zake zote alichukua kutoka kwa Kauthari kwa sababu tu familia nzima ilikuwa imempima na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaendana na damu yake isipokuwa Kauthari. Huu utakuwa ni uongo kwa sababu kama Kauthari aliweza kumpa Alia damu, hata ungeweza pia. Hivi hawa wapuuzi wamecheza na maisha ya mke wangu kwa muda mrefu hivyo? Akauliza Nicholas na kushangaa sana. Tunaweza kukutoa damu sasa hivi? Ya, nitoe, alijibu Nicholas. Wakati huo nao Dr. Alex alifika pale hospitalini na kwa bahati nzuri au mbaya aligongana na Linda. Oh God, asante Mungu. Linda, Kauthari yuko wapi? Wewe umefuata nini hapa? Akauliza Linda akiwa anamtizama chumba cha daktari alipokuwepo Nicholas. Nimepata taarifa mpenzi wangu Kauthari yuko hapa. Wewe, mke wa mtu anakuwaje mpenzi wako? Tena ondoka hapa kwa sababu Nicholas akitoka hapa akakuona ise utakuza mengine. Dr. Alex, nimekuwa vizuri kuonana na wewe kwa sababu ningekutafuta baada ya kutoka hapa, alisema Nicholas akimfuata, na Kauthari alifungua mlango kwani alikuwa ameshamuona. Njoo ndani. Unataka nini? Unataka nini? Unajisikia vibaya? Aliuliza Nicholas akiwa anamfuata Kauthari. Sitaki ugombane na watu, alijibu. Alijibu Kauthari na kumuonyesha ishara Nicholas aingie ndani ya wodi yake. Nicholas aligeuka na kumtazama Dr. Alex kisha akawa amegeuka na kumtazama Kauthari alafu akaingia ndani ya wodi akiwa amemshika mkono na kuingia naye. Aisee, mambo yanazidi kuwa si mambo. Alia anataka kuungana na Dr. Alex, Dr. Alex anapambana kwenye penzi la Kauthari, lakini Nicholas anakaba mpaka penati. Aisee, itakuwaje hapo? Dr. Alex kuna mawili, aidha aungane na Alia kuweza kumpata Kauthari au aungane na bibi nani? Bi Rose, mwanamama Rose, ili aweze kumuondoa Alia nyumbani kwa shangazi yake huyo. Atachagua upande gani? Au ndo mapenzi yanalani dunia? Mimi sina la ziada katika sehemu ya 7. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 8 kuendelea kufuatilia mkasa wa kusisimua The Black Heart, yani moyo ambao umekuwa mweusi ti. Ni Salma Rashid Ramadhani kwenye kalamu, kwenye mic director weni. Tupo pamoja katika sehemu ya 8 kuendelea kuburudika na simulizi tamu kweli kweli, tamu haswa haswa. Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 8 simulizi Moyo Mweusi. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Nicholas alikuwa amempeleka Kauthari hospitali, Linda akiwepo, na wakati wako hapo pia kama amefika mtaalamu wa kuitwa Dr. Alex. Linda alikuwa kwanza kumuona. Umefuata nini hapa? Aliuliza Linda akiwa anamtizama chumba cha daktari alichopo Nicholas. Nimepata taarifa mpenzi wangu Kauthari yuko hapa. Wewe mke wa mtu anakuwaje mpenzi wako? Tena ondoka hapa kwa sababu Nicholas akitoka hapa akakuona hata utakuza mengine wewe. Dr. Alex, imekuwa vizuri kuonana na wewe kwa sababu ningekutafuta baada ya kutoka hapa, alisema Nicholas akiwa anamfuata, na Kauthar alifungua mlango kwani alikuwa ameshamuona. Njoo ndani. Unataka nini? Unajisikia vibaya? Akauliza Nicholas akimfuata Kauthar. Sitaki ugombane na watu, alijibu Kauthar na kumuonyesha ishara Nicholas aingie ndani ya wodi yake. Nicholas aligeuka na kumtizama Dr. Alex kisha akageuka na kumtizama Kauthar alafu akaingia ndani ya wodi akiwa amemshika mkono na kuingia naye. Director ni kwenye maiki Sari Rashid ndio mtunzi wa simulizi yetu. YouTube channel Simulizi Mix, application S Mix Up, WhatsApp 0677062012. Ngoja tuendelee simulizi yetu ya Moyo Mweusi. Mambo yalikuwa hivi. Haya, umeona sasa. Mke kaingia na mume wake wodini. Hebu ondoka hapa Dr. Alex kabla hujajitafutia matatizo mengine hapa. Lakini jana tu mimi na Kauthari, ndugu yangu achana na hizo ndoto za Arinacha hizo. Kauthari alifanya vile kwa sababu tu ya kumkomoa mume wake, lakini hakumaanisha kwamba atanakupenda, alisema Linda.
Unamaanisha kwamba alikuwa ananifanyia maigizo hata lile busu? Dokta, hivi Kauthar kafanyiwa mangapi na Nicholas na mpaka leo hii yupo naye? Unadhani wewe ndo ambao unaweza kumwachanisha kwake? Hebu fikiria mimba mbili amepoteza kwa ajili ya Nicholas na hajamwacha, ndo aje amwache kwa ajili yako wewe kweli, ikiwa hata watoto waliokuwa tumboni mwake hawajatikisa penzi lao? Dr. Alex ni kama vile alikuwa ameanza kumuelewa sasa Linda. Ila alimwambia kauli moja. Naomba nizungumze na Kauthar mwenyewe. Sawa, nitahitaji uzungumze naye kwenye simu ila kwa sasa hivi tafadhali ondoka. Sawa, nipe namba zako. Linda alimpatia namba zake na kumsindikiza nje. Kauthar, kuna swali nataka kukuuliza. Kama ni kuhusu Dr. Alex, jibu ni hapana, sina mahusiano naye. Hapana, sio yeye, ni kuhusu Alia. Alijibu Nicholas na Kauthar alimkata jicho. Yaani uongee na mimi kuhusu mchumba wako? Kuna siku uliniuliza kama nina uhakika kweli damu ninayoitoa kwako Alia anaitumia, ulimaanisha nini? Sikumaanisha chochote kile mimi. Alijibu Kauthar huko akiwa amesha nuna tayari. Sasa ndio nini na wewe? Niambie bwana. Mimi sijui bana, niache nilale kwanza, nasikia usingizi. Basi sawa, pumzika. Alijibu Nicholas na kuinuka akapiga hatua zake kuelekea nje. Kwa hiyo unaenda kwa huyo mchumba wako, si ndio? Akauliza Kauthar akiwa anainuka na kutoka kitandani na kukaa. Kauthar, haya fika salama. Alijibu Kauthar na kurudi akalala, kisha akamejikubika na shuka hadi usoni. Mimi siendi kwa Alia jamani, naenda kutoa damu. Nenda unakotaka kwenda bana, usinisumbue mimi. Aka, haya, narudi. Alijibu Nicholas na kurudi ndani. Bwana Nicholas, tunakusubiria wewe kwa ajili ya kutoa damu. Alikuja daktari na kumwambia hilo. Damu ya nini? Unaumwa? Akauliza Kauthar. Hapana, kuna sample anataka kufanya tu. Umeamini sasa kwamba nilipokuwa nakwambia naenda kutoa damu, si ndio? Na najua kutoa damu inachukua muda gani. Ukienda tofauti na hapo nitajua. Asiendi popote bana. Na kuachia nani sasa na huyo mpuzi? Nishamuona anazurura zurura tu hapa. Aliuliza Nicholas na kuondoka. Kwa nini anatoa damu? Anaumwa na nini? Alijizungusha Kauthar na Linda alikuwa ameingia muda huo. Linda, Nicholas anaumwa? Kwa nini? Ameenda kutolewa damu. Mbona haonekani kama anaumwa? Tena bora hata alivyoenda unapaswa kuzungumza na Dr. Alex. Sitaki mimi. Bora uzungumze naye na umwambie ulikuwa unajifanyisha tu masiara Kauthar, kwa sababu yuko serious hatari. Lakini mimi jana nilikuonya wewe. Ashika ongea naye. Sasa mbona umeshapiga mimi hata sijajiandaa? Akauliza Kauthar, alikuwa amesikia sauti ya upande wa pili ikiwa inaita jina lake. Abe. Kauthar, Linda ameniambia kwamba kile ulichokifanya jana hakikuwa na ukweli wowote ndani yake. Na najua alisema uongo. Mimi nafahamu kwamba unanipenda na Nicholas mara zote amekuwa ni mwanaume ambaye anatumia mabavu kukunyanyasa mpenzi wangu. Ila usijali kuhusu Nicholas, tutapambana naye tu kisheria. Dr. Alex samahani, lakini nadhani ulinielewa vibaya, hakuna chochote kile kinachoendelea baina yetu mbona. What? Na mke wa mtu hawezi kuwa mpenzi wako. Hivyo tafadhali kaa mbali na mimi, asante. Kauthar alikata simu na kumpatia Linda. Ah, we binti, mbona mkavu hivyo? Huyu ukilegeza sauti tu umekwisha. Sasa mimi huo uchumba na yeye tumeanza lini labda? Si jana usiku kwenye mabusu yenu huko. We Linda koma. Oh, ngoja, ngoja Nicholas akusikie. Oho. Alizungumza Kauthar na Linda aligeuka nyuma akatizama mlangoni na kujipiga mdomo wake kibao kidogo. Upande mwingine wa simulizi. Simu yake iliita na alipokea haraka sana bila hata kutizama nani kampigia. Dr. Alex bado hajakupigia? Akauliza Miss Maria. Hapana. Yaani mpaka nahisi twende tu sasa hivi na mpango wetu, kwa sababu kama Dr. Alex atamwambia Madam Rose kuhusu yale niliyomfanyia Kauthar na kujua kakazeka na roho ya huruma sana, atajitahidi kumuona na akishamuona tu habari imeishia hapo. Usijali, mpaka muda huu niko na Madam Rose na huyo Dr. Alex hajaja hapa bado. Huenda bado anajifikiria. Wasiwasi wangu ni akiungana na Kauthar kwenye hili. Yaani Nicholas akiufahamu ukweli hata nisamee kabisa ise wakati nimeshafikia kwenye hatua za mwisho kabisa. Ile Nicholas nambembeleza sana. Yaani mimi ningelikuwa wewe, yani sasa hivi ndoa ingeshakuwa tayari na mimba juu. Hivyo ndivyo nilivyofanya kwa babake na Kauthar. Wazo zuri sana mama hilo. Si unaona yani mambo yawe chap chap unamaliza kabisa. Hapana, uliposema babake na Kauthar huhisi hiyo kama ndo kadi yetu ya ushindi. Pindi akiwa mikononi mwetu basi Kauthar hata nyanyua hata ukucha wake kama hatujamwambia afanye hivyo. Unataka kumfanyia nini baba watu wewe? Mama, nitafanya kila kitu, kila kitu ili kuhakikisha kwamba sipotezi chochote kile. Mama, nitafanya kila kitu, kila kitu ili nihakikishe sipotezi chochote kile nilichonacho kwa sasa hivi. Alijibu Alia na alikata simu yake kisha akambeba kipochi chake ili aondoke. Simu yake iliita na alikuwa Nicholas. Hi babe. Alia, unaweza kuja hospitali ya? Kuna nini? Unaumwa?
Ya, siko poa, nahitaji kuongezewa damu. Nakuja sasa hivi, kwani Kauthari yuko wapi? Kauthari damu yake inaendana na yako, anafaa kabisa kutolea. Damu ya Kauthari inaendana na damu yangu kivipi? Akauliza Nicholas, na Alia alijiumauma tu kwenye simu kisha akamwambia, nakuja nakuja nakuja, nisubirie. Nilijua tu mchezo mchafu wa Dr. Elias peke yake, kumbe na huyu mshenzi anahusika. Ndio umetoka chumba cha kutoa damu. Hujaja hata kunitazama yatima mimi naendeleaje, unampigia simu mchumba wako kwanza. Alisikia sauti ya malalamiko kutoka kwa Kauthari. Ndio tumeshaanza kufuatilia mapema hivyo. Kuna mapema gani hapa? Akauliza Kauthari. Kuna jambo nilikuwa na confirm kwa Alias, unajua ninafanya naye kazi sehemu moja. Ndio wewe manager na mchumba wako umempa kitengo cha designer awe director, alafu kuna mimi hapa jini mkatakamba niliyepewa choo cha kwenda kupishana na majini huko chooni. Nicholas alishindwa kujizuia akajikuta akiwa anacheka huko akiwa anashika kiuno chake. Yani hapa kazi ipo, naona ni vichambo tu kwa kwenda mbele mpaka miezi isogee, napaswa kabisa tu kuzuia hasira zangu mimi hapa. Alafu nimeshakwambia kila siku nataka kwenda kumuona babangu na hutaki niende. Nimeshakwambia nitakupeleka ila mpaka siku niamue, alijibu Nicholas. Nataka kwenda sasa hivi, alisema Kauthari. Linda, hebu njoo mtoe huyu mwenda wazimu mwenzako hapa, sitaki kumpiga mtu kibao kanilani bure hapa hadi wazee wangu hapa. Asiendi popote, alafu mimi sitaki kukaa hospitalini. Hapo sasa wewe sio dokta. Dokta akisema uende nyumbani ndo utaenda, ila sio wewe. Alafu sikia pale chini wanapika mtoli, twende ukajwe mke wangu. Alichekelea Kauthari na kumuuliza, umeniita mke wako tena? Ndio wewe ni mke wangu eti ujue. Alichekelea Kauthari na kumuuliza, mimi ni mke wako eh? Si ndio au wewe ni mke wa nani? Mke wako, alijibu Kauthari. Atwende basi unywe mtoli mke wangu hiyo. Hivi yuko wapi shogako? Linda. Sijui, labda atakuwa yuko huko chini huko. Okay, shuka taratibu hapa. Sawa. Alijibu Kauthar, na Nicholas alikuwa amemshika kwa mikono yote miwili, jambo ambalo limshangaza kidogo, ni kama vile Nicholas alikuwa anamwekea umakini zaidi leo. Asante, alijibu Kauthar akiwa na tabasamu tu. Uangalie hatua zako kila unapokuwa unatembea, sawa mke wangu? Ndio mume wangu. Mbona unacheka sasa? Akauliza Nicholas. Hamna, alijibu Kauthar na kumtizama tu Nicholas akawa amecheka zaidi. Ah, usiniambie hamna bana. Niambie kwamba unacheka nini? Upande mwingine wa simulizi, Ali alifika hospitali na aliwaulizia. Ametoka yeye na mke wake. Mke wake? Ndio. Ana shida gani? Hapana, siwezi kutoa taarifa hizo. Mimi ni dadake na ndo sababu amenipigia simu. Alitoa simu yake na kusearch picha zake kati yake na Kauthar za zamani. Ah, alikuwa amekuja hapa akiwa ametokwa na damu nyingi kweli kweli puani. What? Ametoka na damu puani? Emergency, kutafadhali njoo. Alisikia sauti ikiwa inasema hilo na akawa ametoka mbio mbio akielekea kule. Wewe subiri, anaumwa nini tena sasa? Au ni kansa kima ukweli ukweli sasa? Alijiuliza na akabaki na tabasamu, sasa nani ataniambia? Simu yake iliita na alikuwa ni mama yake. Umeshaonana na huyo babako? Hapana, Nicholas alinipigia simu akaniita hospitali. Kuna nini? Sijawakuta hapa, ila Nisa ameniambia kwamba Kauthar ameletwa hapa akiwa ametokwa na damu za kutosha tu sana puani mwake. Ana nini? Asijui mama, ila nahisi utakuwa ni ugonjwa mkubwa sana. Nicholas akanipigia simu. Sasa kama ametokwa na damu zote hizo, hiyo ina maana kwamba anatakiwa kuongezewa damu. Nini? Alia, ondoka hapo haraka sana. Hiyo pekee ndio itakuwa ni sababu ya Nicholas kukuita hapo. Atakuwa anataka umtolee damu Kauthar na uongo wako utagundulika. Mungu wangu, alizungumza Alia kwa anatafuta njia ya kuondoka ili sasa asije kuonekana na Nicholas. Upande mwingine wa simulizi, Nicholas alimvutia kiti Kauthar ambaye alikuwa akiketi. Kaa taratibu Kauthar. Okay. Alikuja mhudumu na kusema ameagiza bakuli mbili za mtoli pamoja na chapati. Vililetwa mezani na Nicholas alivuta bakuli la Kauthar na kuanza kupooza. Leo umekuwa wa ajabu sana Nicholas. Kwa nini? Matendo yako tu yanaonyesha hivyo. Kwani sivyo namna jinsi ulivyotaka ganiwe siku zote? Sielewi hata. Kwa hiyo mlivyokuja kula huku wenyewe mimi sina tumbo au? Au umetafutwa kitembezi wewe na hata hujaonekana? Alijibu Kauthar na Linda kama ameketi, kisha alipoona Nicholas anapooza mtoli alibaki mdomo wazi kwa mshangao na kumtizama Kauthar akamuuliza kwa vitendo kipi kinaendelea. Kauthar akabaki kitabasamu tu kwa mbali akimtizama Nicholas ambaye alikuwa akipoza bakuli lake la mtoli. Upande mwingine wa simulizi, hayupo gerezani? Unamaanisha unaposema kwamba yupo gerezani? Aliuliza Alia kwa hamaki kweli kweli. Kwani ukiambiwa mtu hayupo unaelewa nini? Aliulizwa Alia. Hayupoje? Utasemaje mfungwa aliyekuwa kwenye gereza hili hapa hayupo kirahisi rahisi tu hivyo?
Sasa nataka nikusemeshaje na virungu au? Akamuuliza Alia. Hapana, lazima uwe na maelezo yaliyotimia kwenye jambo hili bwana. Baba yako hayupo gerezani hili. Hapana, lazima uwe na maelekezo yaliyotimia kwenye jambo hili bwana. Hapana, lazima uwe na maelekezo yaliyotimia kwenye jambo kama hili kwamba baba yako hayupo gereza hili, tumemwonyesha gereza hili. Hapa basi. Kwanza leo sio siku rasmi ya kuwaona wafungwa. Kwa hiyo una dakika 2 tu za kutoka hapa hadi kufika geti la kutokea nje, au utalala hapa kwa masaa 24. Na ukizingatia hili gereza la wanaume, watafurahi sana kukuona japo kwa dakika 5 tu. Hili halijaishia hapa afande. Nitarudi tena mwanasheria wangu. Karibu sana. Alia akaondoka na alipofika tu nje ya geti simu yake iliita na alikuwa ni Dr. Alex. Aliamini sasa anapokea habari nzuri baada ya kutoka kusikia habari mbaya. Hello, njoo Leaders Club sasa hivi. Sawa. Alikata simu yake na alikuwa ametinga klabu aliyokuwa ameambiwa aende, huku akijaribu kumtafuta Dr. Alex. Alimuona kwa mbali akiwa amejitenga huku akiwa anapata kinywaji kikali. Dr. Alex alimuita alipokuwa amefika, akamnyang'anya glasi ambayo alikuwa anaelekeza mdomoni. Kuna nini? Uko sawa kweli wewe? Kila kitu alichoniambia Kauthar jana usiku vilikuwa ni vya uongo. Hadi alitoa simu yake na kuweka rekodi kisha akamuuliza, Dr. Alex, unasema wewe na Kauthar mlifanya nini jana usiku? Aliniambia ameshachoka kumvumilia Nicholas. Akaniambia amenimisi huku akinilegezea sauti yake. Alinitazama kwa macho yaliyokuwa yamejaa upendo ndani yake kisha. Lakini kila kitu kimebadilika. Ameniambia yale yote alikuwa anafanya jana alikuwa ni uongo tu mtupu. Namchukia sana Kauthar, namchukia kwa kucheza na hisia zangu. Alimalizia Dr. Alex na Alia alikuwa amesha save audio yake. Ila Kauthar hajafanya vizuri kabisa. Unajua mimi na mahusiano na Nicholas, kwa nini asiwe na wewe sasa? Una mahusiano na Nicholas? Ndio, na Madam Rosie anafahamu. Alijibu Alia na kuonyesha pete ya uchumba kidoleni mwake. Ilikuwa official? Ndio, ndio maana nimekuambia kwamba mimi pekee ndo ambaye nitakaweza kuwatenganisha Kauthar na Nicholas. Unapaswa kuniamini mimi na tutafanya mabadiliko kidogo tu, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, nimekuelewa sasa. Tunapaswa kushirikiana. Lakini kuna jambo moja hatutakuwa njia moja. Jambo gani hilo? Mimi simhitaji Kauthar tena kwa sababu ameshaumiza moyo wangu. Ila nataka tu yeye aumie na ahisi maumivu aliyonisababishia hivyo. Hivyo tu basi. Kila kitu kitatimia Dr. Alex, niamini mimi, alizungumza Alia. Upande wa pili wa simulizi. Dr. una uhakika? Nicholas, Dr. ashasema niende nyumbani. Mbona unalazimisha sana namna hiyo? Akauliza Kauthar. Mimi naongea na daktari, siongei nawe hapo tafadhali. Alisema Kauthar na kufunga mdomo wake. Yuko sawa Nicholas, tena yuko sawa kabisa. Hebu punguza mashaka yako basi Sawa daktari, nashukuru. Upitie pale kwenye dawa uchukue. Sawa, alijibu Nicholas na Kauthar alipotaka kuinuka Nicholas alimwambia amsubiri akachukue dawa na aje amchukue. Daktari, hebu tuzungumze kidogo. Daktari alitoka nje na Nicholas. Jana ingelikuwa na uwezo huyu hata tumbo langu angenibebea kadirishe mwenyewe. Amekuwa protective sana ujue. Au kuna ugonjwa uko nao hapo na anatuficha? Unawaza kama ninavyowaza mimi. Nahisi tu nitakuwa na shida fulani hivi, yani lazima tu, alizungumza Kauthar. Naogopa Linda. Naogopa jamani. Naogopa sana. Hapana, usiogope. Huenda ni mawazo yetu tu ujue. Kama ingelikuwa ni shida kubwa sana angetuambia ujue. Hebu naomba tu iwe hivyo. Nitachukua hivyo vidonge na kwenda kupima nijue ni vya nini. Wazo zuri utanipa mimi sasa. Nashukuru Linda. Mke wangu twende. Linda alitazamana na Kauthar, walijua tu kuna jambo haliko sawa. Nicholas alita Kauthar akiwa yuko ndani ya gari. Naam. Mbona unaendesha taratibu hivyo? Kwani tunaharakia nini? Akauliza Nicholas ambaye alikuwa akipita pumps taratibu sana. Oh, makubwa, alishangaa Linda. Nicholas, ninaumwa Na nikasema, the one and treat ni kama vile nilivyo kwa mgonjwa. Mawazo yako tu, alijibu Nicholas na kurelax akiendesha gari lake. Nicholas, samahani, unaweza kunishusha hapo mbele kidogo? Sawa, unataka nini? Nataka kutafuta usafiri mwingine. Kauthar ndo anaumwa, sio mimi hapa. Mwendo gani huo hata watembea kwa miguu tu anatupita? Aliuliza Linda na akimwonyesha mtembea kwa miguu ambaye alikuwa mbele yao sasa hivi. Sawa, alijibu Nicholas. Na mimi nashuka na Linda. Auende popote pale unabaki kwenye gari, alijibu Nicholas na kumtizama Kauthar. Mr. Kwani taratibu na wewe bana, alisema Kauthar. Unaelekea kitu gani? Tutaenda hivi hivi ninavyotaka mimi.
Nicholas alipaki gari na Linda kama ameshuka. Nicholas, mimi nashuka bana. Haya shuka, alijibu Nicholas baada ya kutia lock ndani ya gari. Toa lock sasa. Nicholas aliondoa gari lake pale na mwendo ulikuwa ni ule ule wa kinyonga. Upande mwingine wa simulizi. Amesema anaitwa nani? Hapana, ila kwa namna jinsi alivyokuwa ameondoka nahisi atarudi na anaonekanika ni mwenye pesa, huenda akarudi na mawakili hapa na wanasheria pia. Na mmeshampa huyo mfungwa? Akauliza mkuu wa kituo. Hapana. Itakuwa ni aibu kubwa sana kama watu walioko nje ya jela wakigundua ya kwamba mfungwa hapa kwetu alitoroshwa akiwa hospitalini na ni zaidi ya mwezi sasa hatujampata, na tulikuwa tumenyamazia tu taarifa hiyo kwa ajili yetu ya kulinda brand ya magereza yetu. Ni kweli afande, lakini pia uwezekano wa kumpata haraka haraka kwa muda huu hapa haiwezekani. Nilichokuwa na shauri ni kutafuta na mbinu za kuweza kumkabili huyu kama atarudi kuja kumuulizia babake. Waelekeze ofisini kwangu na wakija nikiwa sipo waambie kwamba nisubiri ili kuepuka mkanganyiko na wewe kusema hivi na mimi kusema vile. Na wakumbushe hao wenzako kufunga midomo yao. Sawa, alijibu askari yule wa magereza na kutoa saluti ya heshima kisha akaondoka zake. Upande mwingine wa simulizi. Wewe una shida gani? Mbona unatembea haraka haraka hivyo? Aliuliza Nicholas na akawa anamkimbilia Kauthar kama amemshika mkono wake. Nicholas, yani umeniweka kwenye gari lisali zima hapa mahali pa dakika 20 tu, sasa hivi bado hutaki tena nitembee. Hebu niambie nina shida gani? Sitaki kutiritiwa mimi kama mtoto mimi. Nani kasema na shida? Sasa ni nini? Nimechoka mimi, niache. Kauthari alitoa mkono wa Nicholas kwa hasira na kuendelea na hatua zake. Kama mwanamke kabishi aka. Sasa ndo nini kutembea haraka haraka hivyo ukimuumiza mtoto je? Upande mwingine wa simulizi. Oh, mmekuja pamoja? Akauliza Madam Rose akiwa anawashanga. Ndio Madam Rose, kama nilivyokuambia kulikuwa tu na kutokuelewana baina yetu ila tuko sawa sisi. Asante Mungu, maana Alex alivyokuwa amekurupuka utazani alikuwa ameona mzimu ndani yako. Anyway, kuna ile issue ya kampuni ya Star ulishaimaliza? Hapana, bado kidogo. Toto mbona mvivu wewe? Alitamalizia tu Madam Rose. Project nilikupa ya mwezi mmoja tu, lakini umeshamaliza zaidi ya miezi miwili na mpaka sasa hivi haijaisha. Sijui uvivu umechukulia wapi kwenye ukoo wetu wewe. Hatunaga watu wavivu na taratibu namna yako, hadi kuna muda nawaza kama wewe ni mjukuu wangu kweli. Madam Rose, maneno gani kumwambia mjukuu wako wa pekee kabisa? Aliuliza Dr. Alex. Kuna vitu vingi sana vimetofautiana na Alex. Kuna vitu vingi sana vimetofautiana na Alex. Kuweka mashaka ni sawa kwangu, alijibu Madam Rose, na wakati huo huo alikuja mfanyakazi na bahasha. Madam Rose, hii hapa imetoka hospitalini. Asante. Bibi, unaumwa? Hapana, niko sawa mbona. Bahasha ya hospitali ya nini? Ali mambo yangu tu binafsi. Jamani, kwa nini kuna mahali napaswa kuwa muda huu? Madam Rose, unajua nimekuja tu na Alia ameshaniambia kwamba ana mahusiano na Nicholas. Unajua Nicholas ni mtu mzuri sana. Unamfahamu Nicholas? Kiukweli sitaki apoteze hata sekunde kwenye hili. Kwa nini usiharakishe ndoa yao? Kwa sababu sisi wanaume bana, kubadilisha mawazo ni sekunde tu. Sasa hivi kuna jambo ambalo nashughulikia, ngoja basi nikirudi tu tutakuja kuzungumza. Jamani, mbaki salama huku ndani. Haya, kwa heri bibi. Aliaga Ali akawa anajichekesha. Kwa heri, alijibu naye Madam Rose akimbusu na kuondoka zake. Madam Rose alipanda ndani ya gari lake na kufunga mlango, kisha dereva akawa amewasha gari. Imekuwaje? Akauliza Madam Rose na kugeuka upande wake wa kushoto akimtazama daktari wake huku akijaribu kufungua bahasha ile aliyokuwa amepewa. Sio mjukuu wako, alisema daktari, na Madam Rose alitulia kisha akamuuliza, kivipi vipimo vya kwanza si ulifanya wewe mwenyewe? Ndio. Sasa imekuwaje? Nikuulize, nywele ya kwanza ulikuwa umeitolea wapi na hii ulioleta umetolea wapi pia? Madam Rose alikumbuka nywele ya kwanza alipewa na Alia na hii ya pili ameichukua mwenyewe pasi na Alia kufahamu. Pia alama iliyopo mwilini mwake ni ya kuchora, sio ya kuzaliwa. Pumbavu huyo binti, nitamuua, alizungumza Madam Rose. Hapana, kama utafanya hivyo hutafahamu mjukuu wako halisi yuko wapi. Kivipi? Kwa sababu ule unywele wa kwanza umetoka kwa mjukuu wako halisi na anafahamu hadi jambo hilo la tatu, na ndio maana alikuwa ameweka na kwenye mwili wake pia. Mshenzi huyo. Hivi anadhani kama mimi nachezewa? Asubiri naone kitakachomtokea. Amiri, nataka uwe na watu wa kuwafuatilia kuanzia asubuhi hadi giza itakapokuwa limeingia, pia taarifa zao sahihi kabla hawajaja hapa, sawa? Ndio Madam Rose, alijibu Amiri ambaye ni dereva wa Madam Rose na watu wa karibu sana. Upande mwingine wa simulizi. Una shida gani na mabegi yako chumbani kwangu? Akauliza Kauthari. Chumbani kwako, chumbani kwetu? Hiki chumba kumbuka kilikuwa ni changu, mimi ndo nimekupa, kwa hiyo nimerudi hapa. Sawa, hebu nikupishe chumbani kwako. Uende wapi?
Sisi si ni mke na mume, lazima tulale pamoja kuanzia leo na tushiriki mambo yote kama mke na mume. Yaani leo ndo unajua sisi ni mke na mume. Ulivyo ni baka kipindi kile kule msituni ulipokuwa umekuja na mapombe yako, hukujua kwamba sisi ni mke na mume, tulipaswa kulidhiana? Akauliza Kauthari. Ulitaka mwenyewe bwana. Mimi ni mume wako, nikitaka tu chochote kile cha halali kutoka kwako lazima unipe. Kwa hiyo ulivyo ni baka ni sawa, si ndio? Akauliza Kauthari akimtolea macho ya hasira sana. Hapana mke wangu, sijasema sawa. Umesema hapo. Akang'aka Kauthari akiwa anamsukuma nyuma. Kukubaka sio sawa, lakini Kauthari sio kama nilikubaka sana. Si dakika mbili tu sijui tatu tu tena nilimaliza haraka sana kweli kweli nikalala zangu. Na ndio ninachokisemea hapa, ukitaka kumbaka mtu unambaka kweli kweli, sio dakika mbili tu alafu unakoroma kama linguruwe. Nilitakiwa kufanya zaidi? Akauliza Nicholas. Wewe unaonaje? Akahoji Kauthari. Basi nisamee mimi mke wangu, sitarudia tena, nitajitahidi kukubaka sana siku nyingine nikiwa nimelewa. Umeniomba msamaha Nicholas? Eh? Ndio. Mungu wangu, umebadilika sana wallahi. Nimekuwa mzuri lakini si unavutiwa na namna jinsi nilivyo sasa hivi. Yeah, japo naogopa. Alijibu Kauthari na kwenda kukalia kitandani. Nicholas alimfuata na kumuuliza, unaogopa nini? Nahisi kabisa naumwa. Yaani naona namna unavyonitreat na bado hutaki kuniambia mimi tu. Kauthari mke wangu, ungelikuwa unaumwa mbona ningekwambia mami? Na hii dawa ya nini sasa kama siumwi? Akauliza Kauthari. Jamani mke, dawa za kawaida tu hizo, wewe huoni kwamba ulivyokuwa umetokwa na damu puani? Amnaga dawa za damu puani wewe bana. Mimi mbona sijawahi kupewaga? Sasa si ndio hizi hapa unataka upewe nini tena labda? Nicholas, hebu niambie naumwa nini bana, mimi sina amani kabisa. Kauthari haumwi. Mimi sitaki uongo wako hapa. Unaona sasa mimi nakwambia ukweli afu hutaki. Dawa za nini sasa kama siumwi? Hizo ni kwa ajili ya kumkuza vyema mtoto aliyoko tumboni mwako. Wewe ni ngoja, umesemaje? Una mimba Kauthari. What? Kima ukweli? Yeah. Ukweli kweli? Akauliza tena Kauthari. Ndio ukweli kweli. Mungu wangu. Alinuka Kauthari akianza kurukaruka juu alipokuwa ametua tu mluko mmoja, mluko wa pili alidakwa juu kwa juu. Wewe una wazimu nini? Kwa nini unarukaruka namna hii? Akauliza Nicholas akiwa amepata uoga. Mungu wangu asante. Nasikia raha mimi jamani. Shuka taratibu na epuka kurukaruka tafadhali. Wewe mwenyewe hapo unajua mimba zako zinavyotoka haraka haraka, kwa hiyo hii hapa iwe kwa makini wewe, sawa? Nitajitahidi sana, yani sana Nicholas. Nitahakikisha mtoto huyo hapa anazaliwa. Alisema Kauthar alikuwa akiwa anashika tumbo lake kwa furaha na machozi yakimtoka. Nitakuwekea umakini pia Kauthar, nitahakikisha kwamba hakuna baya lolote litakalo kutokea juu yako wala mtoto wetu. Naahidi hilo. Nakupenda sana Nicholas. Nicholas akatabasamu na kumvuta akimkumbatia. Wewe ni kila kitu kwangu mke wangu Kauthar. Wewe ni kila kitu. Alizungumza Nicholas kwa hisia nzito huku anajikuta machozi yakiwa yanamtoka. Nicholas, naweza kwenda kumwona baba leo? Hapana, nitakupeleka ila sio leo wala kesho. Ila promise nitakupeleka kabla mtoto hajazaliwa. Sawa? Haya, alijibu Kauthar na walizidi kukumbatiana tu. Upande mwingine wa simulizi, kama Madam Rosie ameshaanza kumshuku Alia, inamaanisha kwamba siku sio nyingi atafahamu ukweli, na akifahamu kupitia mtu mwingine akiwa na uhakika ya kwamba mimi najua, basi na mimi pia nitakuwa kwenye matatizo mazito sana. Dr. Alex alizungumza hayo akiwa kitandani kwake. Ndio, sihitaji Madam Rosie ashuku hata kidogo. Nitamwambia ukweli kuhusu Alia na kumwambia amwache aendelee kuishi hivyo hivyo kwenye uongo wake ili tuzidi kumtafuta mjukuu wake taratibu bila Alia kuwa na mashaka na sisi. Nikimpata mjukuu wa kweli wa Madam Rosie, basi nitajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuaminika na nitaweza kuyaharibu maisha ya Kauthar kadri nitakavyo mimi. Ndio, ila cha kwanza ni mjue mjukuu wake nani. Dr. Alex alijiinua kitandani na kuelekea wallet yake iliyokuwa juu ya dressing table kisha akametoka nje. Upande mwingine wa simulizi, unasemaje Alia? Hayuko yule mzee gerezani. Hayuko kivipi? Mbona kama vile nilienda kumuona ile wiki ya kwanza tu alipokuwa amefungwa. Mama, ni zaidi ya miezi miwili na wiki kadhaa, wewe unaongelea wiki ya kwanza sasa hivi. Mungu wangu. Ni majaribu gani hayo? Ile ndio ilikuwa ni karata yetu ya pekee kwa Kauthar. Tumeshapoteza kila kitu Alia, kila kitu. Hapana mama, bado tuna Dr. Alex. Yuko upande wetu. Simuamini amini huyo mtu. Simuamini kabisa. Karata yetu pekee ya kumhold Kauthar ilikuwa ni baba yake. Sasa nani ambaye kamchukua? Au itakuwa walimpiga hadi wakamuulia kwa gerezani?
Ana ukorofi gani ule wa kupigwa namna hiyo? Basi huenda atakuwa amemhamisha gereza. Embo aliacha ujinga basi. Wangekwambia kama ndio hivyo. Yaani kuto kukwambia wewe kuna maanisha kwamba hayupo gereza lote lile. Sasa kaenda wapi? Na hakuwa na nguvu za mtu yeyote yule nyuma yake kwamba eti atakuwa amejisaidia. Huo ni uongo. Lazima tu awe amesaidikia na mtu wa nje. Au ni Kauthar ametuchezea shere hapa mama? Ukute alijifanya amepotea kapotea na babake alafu sasa hivi ndo karudi. Hebu jiongeze basi. Kauthar yule niliyemuona akibebana na makopo chooni kwenda kusugua. Ana nguvu gani wewe? Labda ule mdomo wa shoga yake Linda ule. Hapa kuna mtu mmoja tu ambaye angeweza kumtoa huyo mzee gerezani kwa nguvu zake. Nani? Nicholas. Mama, Nicholas hawezi kufanya hivyo. Anamchukia sana Kauthar kwa mauaji ya anti yake. Kwani nani kasema kafanya hivyo kwa sababu anampenda? Nicholas ana kisasi kizito sana, nina wasiwasi kwamba huenda yeye ndo ambaye kafanya hivyo, aidha kamtolosha au kamlipia kumchukua. Alafu akamua, akajibu Alia. Kama kisasi chake ni kuua, si angeanza kumua Kauthar kwanza? Mbona uelewa wako mdogo sana we kama wabata? Mama, mimi sipendi unavyoniambia kama maneno ya ajabu ajabu hivyo. Ndio ufikirie sasa vizuri, sio unaropoka ropoka tu ovyo ovyo hapana. Kwa hiyo Kauthar na babake wote wako mikononi mwa Nicholas. Usijali mama, nitampata huyo mzee pekee ndo udhaifu wa Kauthar na sio kitu kingine chochote kile. Upande mwingine wa simulizi. Ndani huko na katikati ya msitu alionekanika Drogba akifungua mlango kwenye nyumba moja tu ya kitajiri na kuzama ndani. Alimkuta babake na Kauthar Mr. Hussein akiwa amejilaza tu kwenye kochi. Da, mbona unakaaga kinyonge sana babangu, utafikiri uko gerezani? Uwashi TV, joto hili haisi uwashi, yani basi funua hata mapazia basi japo uone mwanga wa Mungu, hata na hutaki. Nataka kuzungumza na binti yangu, tafadhali mwambie Nicholas asimfanyie chochote kile. Hasira zake zote azimalizie kwangu. Nicholas hata kumpiga kibao Kauthar hawezi, huo uko kumuumiza ataanzia wapi? Ina maana mzee wewe umfahamu mkwe wako wewe au? Hapana, Nicholas akipata hasira atabiriki yule. Naomba nizungumze naye. Aya, alijibu Drogba na kumpigia simu Nicholas. Halo, ilisikika sauti upande wa pili ya Nicholas. Nimefika hapa kuleta vitu kama ulivyosema, ila anataka kuzungumza na wewe. Kauthar aliita Nicholas ambaye alikuwa ameona sasa haina haja ya kumnyima Mr. Hussein kuzungumza na binti yake. Mr. Hussein alichukua simu kutoka mezani ikiwa loudspeaker vile vile na kuweka sikioni akiwa anasubiria sauti ya binti yake kwa furaha huku machozi yakimtoka. Abe, njoo zungumza na baba, panataka kuongea nawe. Baba? Aliuliza Kauthar akiwa yuko jikoni. Mr. Hussein, alijibu Nicholas. Baba yangu. Alipiga kelele Kauthar kwa nguvu na kutoka mbio mbio. Wewe mshenzi, nishakwambia usikimbie kimbie, utamuumiza mtoto. Alifoka Nicholas kwa nguvu na Kauthar alisimama kisha akaanza kutembea akiwa anamfuata. Mtoto kwamba naenda kuwa babu. Naenda kuwa babu. Mr. Hussein alimwambia Drogba akiwa anafuta machozi yake ya furaha kweli kweli. Eh bana, ndio. Baba, aliita Kauthar alipoweka tu simu sikioni. Kauthar, binti yangu. Mtoto wangu jamani. Baba, aliita Kauthar akiwa anafuta machozi yake. Nicholas kaangalia mai yasiungue kule. Okay, alijibu Nicholas na kuondoka. Uko wapi babangu? Nipo sehemu salama sana mtoto wangu, sijali. Nicholas ananihudumia vizuri sana. Vipi na wewe huko, anakutreat vizuri? Ndio, kwani baba upo gerezani? Hapana, Nicholas alinitorosha wiki moja tu nilipokuwa nimekaa kule. Mungu wangu, baba unasemaje? Wewe Nicholas, Nicholas, acha kupiga kelele utamuumiza mtoto tumboni. Alifoka Nicholas akiwa jikoni na Mr. Hussein alicheka tu. Nina furaha sana binti yangu kwa ajili yako, yani nina furaha sana. Asante baba. Na mimi nimefurahi sana kusikia wewe ni mzima na uko sawa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi uko wapi baba na unaishi na nani? Niko kwenye jumba la kifahari naishi na rafiki yake Nicholas. Ah, basi Nicholas amesema kwamba nisubiri subiri atanileta kwako akishamaliza baadhi ya mambo yake. Sasa binti yangu nakusubiria na wewe usiwe na mashaka, babako niko salama sana. Sawa baba, nimefarijika sana kukusikia sauti yako. Hayakuwa makini na mjukuu wangu, alisema Mr. Hussein. Ungejua hata kutembea haraka haraka siruhusiwi, ungenionea tu huruma eti. Safi sana hiyo. Kuwa makini binti yangu, ninamuomba tu Mungu ajalie usimpoteze mtoto huyu kama ulivyowapoteza wale wa mwanzo. Amina baba. Haya, uwe na siku njema. Na wewe pia. Mr. Hussein alirudisha simu yake Drogba. Asante sana, alisema kwa fulana kumuuliza. Umeniletea nini leo? Nataka kula kila ulichokileta. Binti yangu akija kuona na mimi hapa, anaona ni mwenye nguvu na nimenawili. Nicholas. Alitikia Nicholas akiwa anaipua mayai jikoni.
Tunaenda kwa baba leo eh? Hapana. Jamani, ni vibaya kusema hapana. Subiria yapoe ule. Basi twende kwa baba kwanza. Alizungumza Kauthar na kumuelekea Nicholas akamshika mkono. Hapana, alijibu Nicholas na kuutoa mkono wake. Roho mbaya tu. Mimi wewe? Akauliza Nicholas na kumsogeza Kauthar karibu yake zaidi. Ndiyo, hutaki mimi nimuone babangu wakati mtoto wako anakuona wewe hapo? Kwani tulipanga hata uongee naye wewe na simu? Akauliza Nicholas. Ah? Sasa mbona unasema na roho mbaya? Akauliza Nicholas. Nisamee, aya nipeleke basi nikamwone babangu. Hapana. Alijibu Nicholas na kumwachia, kisha akachukua sahani yenye mayai na kumpatia. Kula umalize ukaoge. Maana nanuka eh? Alijibu Kauthar akiwa anachekesha. Bora umemalizia tu wewe mwenyewe, maana ningesema Nicholas hapo ingelikuwa ni balaa. Kwa hiyo umekubaliana na mimi kwamba nanuka, si ndio? Je, saa ngapi nimekubaliana na wewe? Tafadhali tafadhali, sijatia neno lolote mimi hapo. Alizungumza Nicholas na kuondoka zake. Tafadhali tafadhali, sijatia neno lolote mimi eh. Akarudia kauli yake Nicholas na kuanza kula mayai yake. Upande mwingine wa simulizi, Alex aliita Madam Rose baada ya kumwona. Surprise! Na ni surprise kweli kweli, karibu. Asante. Kuna nini maana ujio wako sio wa bure bure huo? Nisingeweza kuzungumza na wewe nyumbani, kwa hiyo ili lazimu nije ofisini kwako. Kuna nini tena? Ni kuhusu Alia. Wewe binti zani kama ni mjukuu wako. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mazingira ambayo nimekutana naye hivi, unakumbuka nilipokuomba mawakili watano miezi kadhaa nyuma? Ndio. Yule binti ambaye alishutumiwa hiyo kesi alisema hakuua, lakini yeye aling'ang'ania sana kwamba yeye ndo ameua. Kwa nini sasa? Sijui Madam Rose, ila mimi huyo binti sidhani kabisa. Hisia zako ni sahihi. Unamaanisha nini? Sio mjukuu wangu. Antisa, kama unafahamu kwa nini umempa vitu vyote hivyo? Nimefahamu leo tu, na hii ni baada ya kuona vitu ambavyo sivielewelewi hivyo. Nilichukua nywele zake kisirisiri na leo hii ndio majibu ya Denia yamerudi. Mungu wangu. Nimebaki kimya kwa sababu anamfahamu yupi ni mjukuu wangu wa kweli, kwa sababu amechora tatu yake kwenye bega lake la kulia. Tatu? Ndio. Mama yake alikuwa nayo na yeye pia anayo. Ni kama hii hapa. Madam Rose alikuwa amemuonyesha namna jinsi ilivyo. Dr. Alex alikumbuka alama hiyo aliwahi kuiona begani mwa Kauthar. Una uhakika? Ndio, alijibu Madam Rose. Nitamtafuta mjukuu wangu kwa hali yoyote ile hadi nitakapompata, hata kama itamaanisha kupindua pindua hii ardhi. Niachie hiyo kazi, mimi nitalifanyia kazi. Sawa, shukrani, alijibu Madam Rose na kumshika mkono. Na kushukuru kwa kuwa muda wote huko upande wangu. Dr. Alex alitabasamu, ila ndani ya moyo wake ni kama alikuwa ameshahisi hatari. Akatoka ofisini haraka haraka na kuingia ndani ya gari lake akiwa na mawazo kedekede. Mbona sijaelewa? Imekuwaje hii? Kwamba atakuwa ni Kauthar? Hapana, sitaruhusu hili swala. Sitaruhusu kabisa. Aliuliza Kauthar akimtizama Nicholas ambaye alikuwa anatizama zake movie kwenye TV. Unataka kumuita huyo mchumbako wa kidaktari, si ndio? Jamani, mbona nimeuliza kwa nia nzuri tu. Kwa nani ambaye kujibu vibaya? Akaulizwa Kauthar. Aise, mimba bebe mwingine kubwa bebe mwingine. Mimi ndo naambiwa hivyo eh. Aka mwenzangu niache mimi. Alisema Kauthar na kwenda kukaa kwenye kochi jingine. Sasa umeshakaa hapo jamani Nicholas. Njoo kae hapa nilipo. Hatutabarana bana mistaki. Alijibu Kauthar na kujilaza zake. Nicholas aliinuka na kumfuata pale pale alipokuwa amelala, kisha akamuinua kichwa chake na kukilaza kwenye mapaja yake. Kauthar alitabasamu tu na kufumba macho yake. Leo utakula nini? Unaenda kupika au unaagiza chakula? Naagiza biriani la kuku na juisi. Aweke ananasi. Sawa. Nicholas alipiga simu na kuagiza vile vitu Kauthar alivyokuwa anataka. Wewe huli? Akauliza Kauthar akiwa anafungua macho na kumtizama. Hapana, tumbo kama limejaa hivi. Limejaa? Umekula nini sasa? Ule mtoli wa asubuhi au kuna kingine? Kauthar, nimeshiba. Ndio umekula nini sasa nakuuliza? Lazima nile kitu ndo nishibe? Akauliza Nicholas. Basi usiniletee mavitu vyako hapo kama huli mimi mwenyewe. Sio jini hapa hadi nile mwenyewe. Halo, aleta biliani 2 na juisi 2 hapo. Hivyo hivyo. Alikata simu na kumtizama Kauthar. Yaani kazi yako ni kugombana tu na mimi hadi watu wajue kama tunagombana. Au utajua mwenyewe bana. Bon, alisema Nicholas na kumtizama. Upande mwingine wa simulizi, Dr. Alex alikutana na Alia kwa mara nyingine tena. Kuna nini mbona umenipigia simu haraka haraka hivyo? Kauthar ndio mjukuu wa Madam Rose eh? Aliuliza Dr. Alex na Alia alishangaa imekuwaje haraka haraka hivyo. Dr. Alex akafahamu. Hauoni uongo? Uongo? Unadhani kwamba unaweza kunidanganya mimi? Hii tattoo kama ya Kauthar inafanya nini kwenye mwili wako? Akauliza Dr. Alex na kumvuta gauni lake akamwonyesha sehemu aliyokuwa na tattoo. Amna, nimependa tu ndo nikaamua kuichora. Naonekana kama mjinga eh. Tattoo hii ndio ya mjukuu wa Madam Rose. Kwa nini iwe kwako? Akauliza Dr. Alex. Alia alinyamaza na kumtazama Dr. Alex. Ah, Kauthari ndo mjukuu wa Madam Rose. Hili linawezekanaje? Ulisema nataka Kauthari ayahisi maumivu aliyokusababishia, si ndio? Ila kama ukimwambia Madam Rose ya kwamba Kauthari ni mjukuu wake, unadhani kuna maumivu yote ambayo atakuwa nayo utakomsababishia Kauthari? Basi fikiria kwa makini nini ambacho nakitaka eh. Upande mwingine wa simulizi, Linda alifunguliwa mlango na Kauthari. Oh, Linda. Ulifikishwa saa ngapi hapa? Acha tu aise, yani hata kutembea siruhusiwi kutembea hatua makubwa makubwa. Sijui unaumwa nini shogangu, ila kama nakuona utaanza kufa kwa stress za Nicholas kabla ya ugonjwa wenyewe. Na kweli mpaka miezi 9 ijae maji nimeaita mma. Nini? Akauliza Linda ambaye alikuwa amekuja na chakula alichokuwa amepika kwake kwa ajili ya Kauthari. Nina mimba. Oh jamani, hongera. Hatimaye Mungu ametenda tena kwa ajili yako Kauthari. Hakika Mungu amenionekania kwa mara nyingine tena. Umeleta nini vinanukia hivyo? Nimekupikia tambi na maini hapa, maana nimesema huyu mgonjwa hatapika leo. Oh, ndo maana vinanukia sana, alijibu Kauthari na kufungua hotipoti ya maini akaondoka, na alipotaka kuingiza mdomoni mwake tu alishikwa na Nicholas. Usimlishe mtoto wangu vitu vichafu, kana mikono yako hiyo. Na kufungua hotipoti ya maini akadokoa, na alipotaka kuingiza mdomoni mkono wake ulishikwa na Nicholas. Usimlishe mtoto wangu vitu vichafu, kana mikono yako huko. Kauthari alimtizama na kurudisha lile ini juu ya hotpot, kisha akawa ameenda kunawa mikono. Linda, karibu. Asante, alijibu Linda, na Nicholas akawa ameelekea mlangoni ambako alishapigiwa simu na kuambiwa chakula walichokuwa wameagiza kimeshafika tayari. Kauthari alirudi na kula ini lake. Wewe mbona Nicholas kapoa hivyo? Akauliza Linda. Leo nimezungumza na babangu. Amekupeleka gerezani. Mmeenda saa ngapi? Kwa nini upo gerezani sasa? Oh, Nicholas sijui kampeleka wapi huko. Ashamtosha siku nyingi tu. Unasemaje Kauthari? Nyamaza, huyo hapa anaingia ndani. Linda alinyamaza na kumuuliza Kauthari kama anahitaji amwekee maini zaidi. Ndiyo. Linda aliinuka na kwenda jikoni kumchukulia chombo Kauthari. Biliani lako limefika, alizungumza Nicholas na kuweka mezani. Asante. Kwa hiyo leo uendi kazini kabisa? Akauliza na Kauthari, na Nicholas akamwambia, nikitoa mguu kwenye hii nyumba ujue na wako pia unatoka. Na nikiwa nipo kwenye hii nyumba na wewe pia utakuwa hapa. Kwa hiyo kama kuna jambo unadhani kwamba utafanya nyuma yangu sahau. Yaani kwa sasa hivi wewe ni mbele, mimi nyuma. Sasa tutafuatana fuatana hivyo kama vitoto vya bata bana. Tena mabata wadogo wadogo, alijibu Nicholas na kuondoka zake. Linda alirudi na kumtizama Kauthari. Kuna nini? Ah, mimi nataka nitoke kidogo bana. Uende wapi? Nataka nikale zangu pizza moja tu. Una wazimu wewe. Si umetapika nusu la kufa leo hii? Yaani nataka kula japo kidogo tu. Basi hata ni isikie tu ile harufu yake tu, au hata nione tu basi. Nicholas alita Linda kwa sauti. Nini sasa na wewe, si tunazungumza sisi wawili tu hapa? Limke lako unataka kwenda kula pizza tena? Alishtaki Linda baada ya Nicholas kufika pale. Wewe jamani si umetapika nusu la utumbo kutoka wewe. Una kichaa? Bwana, ile nilikula jana nikatapika leo, kwa hiyo na hii nikila leo nitatapika kesho. Mimi nataka hata nione tu yani, au hata harufu yake tu basi eh? Kuiona tu, si ndio? Akauliza Nicholas na kutoa simu yake. Sio kwenye simu Nicholas. Wewe usinichanganye mimi hapa. Ushaagiza majuisi na mabiliani hayo hapo yako mezani, haujagusa chochote kile. Linda. Linda kajitahidi kukupigia kaleta chakula hapa, hata hotpot nyingine hapa hujafungua unaanza kusema pizza. Unaona watu wana hela za mchezo hapa. Basi aishe, utazani kama nimesema nataka kuua mtu jamani. Kwani unataka kufanya nini? Unajua kabisa ukila unatapika, ila unalazimisha tu ule. Ni huyo mtoto unataka kumtapika, si ndio? Akauliza na Linda. Kauthari alisusa na maini yenyewe kisha akaondoka zake. Tembea taratibu wewe, nimeshakwambia. Alizungumza Nicholas kwa sauti kubwa sana. Yaani Kauthari kama hana akili timamu hivi sometimes ujue. Achana naye. Ndio maana leo kila saa ananiambia kwa nini siendi kazini, kumbe ana yake kichwani, mjinga tu huyo. Sikia, kuna biriani ameagiza hapa, hataweza kumaliza, kwa nini usile? Na hicho ndicho ninachokipenda hicho. Sawa, kuna juisi pia unywe. Feel free kutumia chochote unachokitaka. Usijali, alijibu Linda na kutabasamu. Nicholas alimfuata Kauthari chumbani. Upande mwingine wa simulizi, Nicholas wala leo hajafika leo kazini. Hajafika kabisa.
Wameenda wapi wote wawili? Alijiuliza Madam Rosie na kuchukua simu yake akampigia Alia wa mwanzo. Hello Madam Rosie. Je, hello, uko wapi? Maana nimekuja hapa kwenye kampuni yenu, sio wewe wala Nicholas wote hapa. Oh Madam Rosie, nilikuwa nimesahau kuambia Nicholas alinipigia simu asubuhi, hakuwa anajisikia vizuri. Nini zaidi? Au unajua mimi na Nicholas tuna share group moja la damu, kwa hiyo damu ndo ilikuwa imepungua mwilini mwake, ila nimeshamuongezea tayari. Mungu wangu, amelazwa hospitali gani? Nakuja hapo. Amna, yani haikuwa serious sana hivi kihivyo, ni kwa hiyo tuko nyumbani sasa hivi. Haya, nakuja. Alijibu Madam Rosie na kukata simu yake. Halo, halo, halo. Huyu kizee ana shida gani lakini? Mbona sijamaliza hili? Analeta hili tena jamani, nyumbani kwa Nicholas anafuata nini? Mungu wangu, Nicholas atakuwa na Kauthari. Kama atamuona Kauthari limekwisha, na vile ananitetea mashaka kila mara ndo nimeisha kabisa jamani. Napaswa kwenda kumzuia. Akiwa anajiandaa kwenda, simu yake iliita na namba ilikuwa ni ngeni. Nani tena huyo? Alijiuliza na kuipokea. Halo? Halo Alia. Mjukuu wa Madam Rosie. We nani bwana? Mimi ni rafiki yako wa zamani, Dr. Elia. Bana. Dr. Elia kafufukia wapi tena huyu mtu? Mpaka hapo sina la ziada katika sehemu ya 8. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 9 ya simulizi Moyo Mweusi tupate kujua nini kilijiri zaidi katika simulizi yetu. Mimi director Oni Said Rashid ndio mtunzi. Sehemu ya 9 na ya 10 itakuwa ni mwisho wa simulizi yetu, hivyo baki na ukae kwa kutulia tu kusubiria sehemu ya 9 na 10 tujue nini mwisho wa Alia na mamake na visa vyake kwa Kauthari. Lakini Nicholas na Kauthari wanaishia wapi? Kwa hujampenda Linda wewe? Na mimi nimeshampenda, rafiki wa kweli, anagamba mbamba. Moyo safi kabisa, wala sio moyo mweusi. Tukutane katika sehemu ya 9 kwa burudani zaidi. Bye bye.